English niliacha airport.
Yeye mwenyewe aize hata hizo miwani zenye anavaga.
I'm a German.
Hebu mwambie tu hizo miwani.
Hebu nenda ukafanye kazi na Wajerumani usikie.
Miwani macho zimezama ndani ya zimezama ndani ya skull.
Ne macho ni zangu, ulinipenda nazo, saizi you are hurting.
The eyes are skull. She's fucking older than another 336. Wewe probably I think hata you're older than me.
Babe, ile business class inatoka saa ngapi?
Wewe uko probably 40 41 huko. Ni wale walirudisha ID nyuma
Natoka na business class.
We
na 40 something.
Deal with it.
unasema vitu ni zako, vitu ni zako.
Gasia wewe takataka.
Danko pia ni wako,
Nijaribu na huyo Danko wako.
Deal with it.
Umeshuka bei kama
Deal with it.
Nitawapinya niwapige risasi za
pombe za Germany.
Naenda na
mkumi nyote wawili.
Tulia mamu,
business class. Deal with it.
And I'm glad jaribu kanyage peleka hizo mguu zako ndogo ndogo Seattle tena tukutambue kama wewe ni Pesh Musau.
Deal with it. Deal with it.
Si ulisema unakuja birthday rafiki.
Sasa kwani Amerika ndio, kwani Seattle ni Amerika peke yake?
hizo pombe za Germany zenye mnakunywa, alafu unaona Danko ni kani mali na bana, itabidi umetulia bana, panda class.
Try your best. Tell them Papsta. Papsta hebu naye
Sasa
Eh bana, panda
one minute.
wewe mwenyewe una date watu na box body, mtu anakaa venye mamake anataka.
class bana. Umetoka kwa Bigi umeenda kwa Chokora, ni mbaya.
Moderator block hao wajinga block.
Ni mbaya bana.
Muta move on. Kumove on lazima.
Yani hata sasa tulikuwa tunatambua Pesh, lakini sasa hii tunasikia Pesh Danko bana, itabidi umechezea pale kwa trash can.
Kumove on lazima. Lazima watoto move on. Mupende msipende.
Papsta nilikwambia hata Pesh, I even told Papsta.
Muta move on.
Papsta udem ako na akili kama sabuni ya lodging.
Muta move on.
Uni dem ataamka asubuhi amebeba mzigo yake amjakosana na yeye just because umpatie attention.
Eh bana, kuwa na ligi bana, acha kuuziwa
Anaenda nipeleke kwa hoteli.
We, my baby is calling me.
kama bei. Tulia Bigi,
Bye.
2 minutes later,
My baby is calling
Bigi
guy, by the way,
me.
tulia, wacha ni muaddress.
Samir,
My baby is calling me.
Wacha kuuzwa
Rant babe, enda ulale.
Samir,
kama bei za pombe za Germany.
Samir, huyu dem ni kama ako na akili punguani. Pesh ni mtu atakwambiaje, Son K amekuja hapa kwangu leo, the next day ameshaniambia niende, ameenda kucheck in kwa hoteli, nimpeleke huko.
Eh bana,
10 minutes later ananicall, nikujie. Huyu ni mtu ako na akili mzuri kweli? Samir, hata siku kwenye polisi walikuwa wanaitwa hapa tukipigana, huyu dem alishinda hey, slow down. Huyu dem alikuwa ameshinda amepiga kelele kwa hii nyumba. Mimi nilikuwa nimechoka Samir, wacha niambie sasa ukweli, I swear to God. Alikuwa ameshinda amenitorment.
Wacha niwapeleke na rada nipate mtu
Papsta wait, Papsta wait.
Tu wacha Babsta, ngoja kwanza.
anakuja kuaddress Bigi bana.
Babsta, ngoja kwanza apige ongee.
Papsta wait. Papsta wait. Sitaonyesha anything kuhusu nudity yake, but I say what I've experienced with her.
Na usionyeshe hiyo na siwezi ngoja.
Pesh, nilimwambia personally, I think Pesh has a mental problem. Imagine she came here, ameland leo,
Ako nayo, she's not okay. If you know that she's sick.
tukaenda kwa hoteli. She's not. I swear to God she's not.
Even the way she talks like this, shaking her head.
Because alifika hapa, siusikize kwanza Son K, please. This is my Pesh alikuwa anataka mpaka nimdinye kwa live. Do you guys remember?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huko.
Niende Danko, gossip in peace.
Hiyo ndio inanibamba.
Wachana na mimi. Mimi nilishai deal nayo nikaigeuza kama chapati.
Leave her alone. Leave her alone.
Iko kwa simu yangu
Na try
By the way, wacha niwapeleke na rada.
and I don't need it anymore.
By the way, we Bigi, ule dem
try umwanike. Try umwanike.
Umesikia
ulikuwa na yeye
Try
Danko?
after Pesh bana anaweza serious.
nimpate. Try umwanike nimpate.
Sihitaji, iko kwa hii simu.
Ule
Bita
You will
dem anaweza
X.
see the dance
serious mwenye ulikuwa na yeye after Pesh.
Nimeingiza kila mahali yenye nilikuwa nataka na kila mahali ingeniweza. Na unajua ni bibi ya mzungu.
Bita X.
Huyu anapaka anaweza kufungulia hata masikio umeingize mboro uko ndani.
Sasa sina kufungulia hapo, sina sasa Dango anangojea nimfungulie.
Yeah.
Shida iko wapi?
Papsta, let's go.
Shida iko wapi?
Tukafungue live yetu. I'm sorry Captain Samir.
Sasa shida iko wapi? Endeni
I think
Wewe unaona vile
mkafungue mradi.
ningejua unajibu story ya ujinga singekuja.
ameanguka bei vile amekuwa na Danko.
Enda ukafungue urant.
But huyu mwanamke mjinga huyu Mkamba, kwanza anatumia nyako wa kwanza hiyo kinembe yako tena. Try me again. Don't ever talk about me.
Si ufungue, enda utume.
I don't talk about you.
Pesh, manze hiyo ni aibu bana.
And tell huyo chali yako
Enda
Hiyo ni aibu.
asiniongelele Pesh.
utume. Thank you my
Umesikia?
Hata ungeshtua Bigi na mtu wa
love. Thank you so much.
Ambia chali yako asiniongelele. Me I don't talk about her.
maana bana. Umeenda kwa Danko?
Wacha mimi
Ah bana.
Asiniongelele.
nikuwe showered na Thank you babes.
Asiniongelele, asiniongelele completely.
Thank you. Nenda ukafungue live yako uanike wewe.
Umesikia?
Nenda ukarant.
Asiniongelele. I dare you talk to me about talk about me again.
Thank you. I don't have that time. Nenda ufungue uanike.
Don't even try it because you know, unajua what I have.
Una hiyo time na unafanya Danko achukue simu yako.
Nenda ufungue
Anajua ni nini niko
Ati achukue simu
uanike.
nayo.
yako bana anakuaibisha. Wewe angalia Danko na
Danko ako na akaunti yangu tangu
Samir, I'm sorry.
compare Danko na Bigi.
Samir, I gotta go.
kitambo. Ako na akaunti yangu.
Eh bana, umeanguka bei
Endeni mkaanike.
Chama yangu imefika.
serious. Kaa kwenye kutulia.
Endeni mkaanike.
Huyu malaya wa Kathurina akiniongelelea, I bet her.
Umeanguka bei serious bana.
Nitamwanika na kila kitu niko nayo.
Bitter X.
Ni mbaya.
I dare her.
Unani threaten. You are threatening me.
Bitter X. What are you bitter? What is that? First of all, unajua vizuri Pesh, your expression is poor.
Go do your work. Go do your worst.
Pesh mwenyewe hata kuongea, Pesh hata hezi hata
Go do your worst. Go do your worst.
Pesh hata kucontact a sentence. Hapa hiyo off TikTok guys, mnamjui Pesh.
Siwezi.
Hata kucontact a sentence is a problem.
Siwezi.
Hey Bigi,
But
Sentence is a problem.
hey Bigi, clearly,
I deal with German kids.
She cannot even express
clearly tunaona si ameenda
I do na
herself in
kwa Danko,
deal na
public.
Danko mwenyewe ajue kizungu.
German kids. I'm a
Guys,
Clearly.
German. I am a German.
ukimitu udem kuongea hata kwake ni shida.
I'm a German. English niliacha huko airport.
Ulimi ako nao ni mzito.
English niliacha airport.
Yeye mwenyewe aize hata hizo miwani zenye anavaga.
I'm a German.
Hebu mwambie tu hizo miwani.
Hebu nenda ukafanye kazi na Wajerumani usikie.
Miwani macho zimezama ndani ya skull.
Ne macho ni zangu, ulinipenda nazo, saizi you are hurting.
The eyes are skull. She's fucking older than hata sijui hata 36. Wewe probably I think hata you're
Ay, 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 ay.
Babe, ile business class natoka saa ngapi?
older than me. Wewe uko probably 40 41 huko. Ni wale walirudisha ID nyuma
Natoka na business class.
We
na pia kwa 30 something.
Deal with it.
unasema vitu ni zako, vitu ni zako.
Gasia wewe takataka.
Danko pia ni wako,
Deal with it.
Nijaribu na huyo danko wako.
umeshuka bei kama
Deal with it.
Nitawafinya niwapige risasi za
pombe za Germany.
Naenda na
mkundu nyote wawili.
Tulia mamu.
business class. Deal with it.
And I'm glad jaribu kanyage, peleka hizo mguu zako ndogo ndogo Seattle tena tukutambue kama wewe ni Pesh Musau.
Deal with it. Deal with it.
Si ulisema unakuja birthday rafiki.
Sasa kwani America ndio kwani Seattle ni America peke yake?
Hizo pombe za Germany zenye mnakunywa alafu unaona Danko ni kani mali na bana, itabidi umetulia bana.
Try your best.
Panda class.
Tell them Papsta. Papsta will na
Sasa
Eh bana, panda
one minute.
wewe mwenyewe una date watu kuna box body, mtu anakaa venye mamake anataka.
class bana. Eh, umetoka kwa bigi umeenda kwa chokora, ni mbaya.
Moderator, block hao wajinga, block.
Eh, ni mbaya bana.
Muta move on.
Ah.
Ku move on lazima.
Yaani hata sasa tulikuwa tunatambua Pesh, lakini sasa hii tunasikia Pesh Danko bana.
Ku move on lazima.
Itabidi umechezea pale kwa trash can.
Lazima watoto move on. Mpende msipende.
Papsta nilikuambia hata Papsta, I even told Papsta.
Muta move on.
Papsta udem ako na akili kama sabuni ya lodging.
Muta move on.
Uni dem ataamka asubuhi amebeba mzigo yake amjakosana na yeye just because upatie attention.
Eh bana. Eh, kuwa na ligi bana, acha kuuzwa
Anaenda nipeleke kwa hoteli.
We, my baby is calling me.
kama bei. Tulia Bigi.
Bye.
2 minutes later,
My baby is calling me.
Bigi tulia, wacha ni muaddress.
guys, by the way, Samir,
My baby is calling me.
Wacha kuuzwa
Dad, enda ulale.
Samir,
kama bei za pombe za Germany.
Samir, huyu dem ni kama ako na akili punguani.
Ah,
Pesh ni mtu atakwambiaje? Son K amekuja hapa kwangu leo, the next day ameshaniambia niende, ameenda kucheck in kwa hoteli, nimpeleke huko.
eh bana.
10 minutes later ananicall, nikujie. Huyu ni mtu ako na akili mzuri kweli? Samir, hata siku kwenye polisi walikuwa wanaitwa hapa tukipigana, huyu dem alishinda hey, slow down. Huyu dem alikuwa ameshinda amepiga kelele kwa hii nyumba. Mimi nilikuwa nimechoka Samir, wacha niambie sasa ukweli, I swear to God. Alikuwa ameshinda amenitorment.
Eh, wacha niwapeleke na rada nipate mtu
Papsa wait, Papsa wait.
Ah, si wacha Babsta, ngoja kwanza.
anakuja kuaddress ligi bana.
Babsta, ngoja kwanza apige ongee.
Papsa wait, Papsa wait. Sitaonyesha anything kuhusu nudity yake, but I'll say what I've experienced with her.
Na usionyeshe hiyo na siwezi ngoja.
Pesh, nilimwambia personally, I think Pesh has a mental problem. Imagine she came here, ameland leo,
Ako nayo, she's not okay. If you know that she's sick.
tukaenda kwa hoteli. She's not. I swear to God she's not.
Even the way she talks like this, shaking her head.
Because alifika hapa, so usikize kwanza Son K, please. This is my Pesh alikuwa anataka mpaka nimdinye kwa live. Do you guys remember that time nikijaribu kunini? Ni mimi ndio sikuwa nimelewa. I protected her.
Ukamwambia oge na lale.
Udem alikuwa amekuja ametoa manguo anataka kuja kwa live kwa kamera. I protected her. Guys, do you remember nikizima hiyo live?
Eh, ni hizo pombe za Germany.
Ngoja, ngoja Pesh, nani please Kalipa, just wait Paps. Wenye walikuwa kwa hiyo live that time, I think nilikuwa na over 4000 views.
Babsta Pesh, nyamaza. Bro, nyamaza.
Pesh came, she was drunk, aka lose control. Nikamwambia aki please go sleep. She could not even sleep. She wants to come on live na ametoa manguo.
We.
Unasikiza? Wenye walikuwa kwa hiyo live guys, you guys need to thank me for some things. But I've been a gentleman regardless of how mnani.
No, we remember, we remember, we remember hiyo ukamwambia si hivi hatufanyi hivi.
Nilimbeba nikamweka kwa kitanda. Hiyo time hata sikuwa nimekula, nimemchukua tu hivi airport, nikitoka job nikamchukua airport, tukaenda kwa hoteli.
Tuliona hiyo.
Alikuwa so wild Samir that if I did not control the damage, huyu msichana hata uchi zake zingekuwa ziko hapa kwa mtandao.
Sasa tungekuwa tunaona ukiingisha mkono kwa mkundu.
I swear to God, hapa kwa kamera.
Umemprotect.
Second, I protected her at that time. Secondly,
Na uzuri hata mtu angekulaumu kwa sababu it was invited.
it was obvious on live camera, on live stream.
Ndio, hata mtu angekuulizia swali.
After that case what ilifanyika Samir?
Uh-uh.
Alibook hoteli siku mbili. Hizo siku mbili akulala kwa hoteli. Siku ya kwanza ndo tulala kwa hoteli, the next day tulikuwa hapa kwangu. Huyu dem nilimwambia kitu moja Samir. I told her the truth. I'm like, hey, mimi naanza kazi saa hizi, I'm doing Uber. Uber, unajua wenye wanafanya Uber guys. Uber requires you have to be out all the time. Akakubali that she's going to be in the high situation. The next thing, ameanza kucomplain. Simpeleki place, sifanyi, but I'm like, yo, I just got started and I need to keep up with my bills. Siko hata sukari ya kununua kwa hii nyumba.
I have to do work, man. Lazima ufanye kazi, mwanaume lazima ufanye.
Unasikia, lazima nifanye kazi ndio nikule Samir. Dem akaniambia the next thing before nitoke hapa niende job, akaniambia ashaanza kupiga huyu bwanake, ametafuta hizo mahoteli kwanza, watafutage hoteli za maana, wanatafuta hizi mahoteli cheap cheap za 30 $40 a night.
Kwa sababu usipofanya kazi useme ulimuomba pesa ya rent.
Hapa next to where I live, mimi naishi karibu na I live in downtown, so I live with niko karibu na wadosi na mageto.
Hizo mahoteli za $30 zinaitwa Red Lion.
Hizo Red Lion.
So tukafanyaje?
Babsa anasikia kwa sababu analala huko.
Nikamdrop. Nisikize, nikamdrop huko Samir during the day.
Uh-uh. Alali.
Alafu ukitoka nje mingi mastrippers wamejaa nje.
Tuongee ikiacha kusupport Babsa.
Just wait, just wait, Captain.
Analala huko siku hizi.
Captain, the moment nilimdrop huko kwa
Tulia wewe.
Alali.
hoteli, that was the second day. Akumaliza hata 20 minutes. Ashanipigia ka apology akasema, "Babe, please. Nimeacha I'm sorry, just come for me." Ameacha kelele mingi. Na mimi by the way, those days I was really composed. Nikafanya nini? Nikamwendea, nikamrudisha kwa nyumba, nikamwambia, "Mazee, mimi sitaki kelele. I don't want to be kwa hizi maisha mingi." That day, like those days I was just dealing with a lot that was going on. After hiyo, Pesh akafanya nini?
Moderator, moderators mnaona kwa kazi.
Akakuja hapa. I think that was the first time ile, that was the second time. Akafanya nini? Ikakuwa poa siku kadhaa, vita ikalipuka. Hiyo time sijui we didn't like I was composed, sikuwacha any anger take over me. Si akarudi Germany.
Yes.
Ya pili amekuja mara ngapi? Amekuja mara tatu ama mbili. I think amekuja mara
Sasa mimi kitu nataka kuulishia Big Daddy.
Amekuja mara tatu.
Huyu Daniko amechuana na yeye wapi?
Danko ni mtu ana unajua vile Danko uzurura TikTok. Tuanza kwanza na Diko Danko. Mimi nikiongea na Kate Mwende ile time Kate alikuwa anakosa. Danko alikuwa na simp kwa Kate. Hata huyu Pesh mwenyewe ashaniambia Danko amgiftigi anyhowly unless he wants something from her. And that is what Danko do.
Sasa Daniko ameanza wamedate na yeye for how long? Kwa sababu Pesh ametoka US juzi.
I don't know. Danko is somebody who gives to women when he wants something from them. That is just the truth.
Do you, do you, do you think alikuwa na mdate wakati alikuwa na mdate?
Hakuwa na date. Mimi nilikuwa nashinda na Pesh hapa.
Dankosi yako California.
Kama kuna chali Pesh alikuwa anaongea naye, and I'm not even sorry to bring him up here because pia alinirusha chini ya basi. Kuna chali hapa anaitwa Boni, ako hapa Seattle. Ile time tulikosana naye the last time she visited, huyo Boni ndio alikuwa anamkujia hapa. Huyo Boni ndio alikuwa anataka Pesh, but Pesh was like apendi Boni. Those were Boni, I'll call you and tell you this in your face. She said apendi the way,
Na, na kuna demu hapa chini anaitwa Tia.
Cheki. Kwa hivyo Pesh ni
Kuna demu mwenye ako hapa chini anaitwa Tia.
Pesh ni mtu wa watu.
Ako na mauchungu sana.
Pesha na gawa kugawa.
but Pesh has been from the street. Si Diana Ross aliwaambia alikuwa anauza kuma Kaserina.
No, Big Daddy,
Kwani ni uongo?
Ndio maana anachukua Red Lion na Motel 6 hapo hivyo anachezea pale nje ka stripper.
Big Daddy, huyu demu mwenye ako hapa chini kwa comment section anaitwa Tia, unamjua?
Pesh has been in the streets. She's been doing it. Nobody who doesn't know about that. She's been in the streets selling pussy. Who does not know about it?
Oh, that makes sense. Sasa Biggie
Okay guys. So, guys, Songea
Hmm?
anajifanya analia na yeye ndo anaumia juu umemwacha.
has been also in the streets akilambana na shemeji yangu Kuma.
Mimi udem nilichoka naye because first of all, I can't be with somebody that you cannot reason up. Unasikia? Pesh anataka kumove US so bad, Samir. Ana career hapa. Ana makaratasi na Pesh is very poor at expression. Nilipeleka Pesh mpaka kwa best yangu. Siku moja nakuja niletea best yangu hapa. Best yangu ako na hizi family adult home. Nikamwambia Pesh, this is where you can start from before doing anything. Kumpeleka kwa huyo dem haiku that, like nothing was even going on because
Akaanza kubabababaika.
bebe bebe Pesh ukimwona hata mwenyewe ni kafupi ni kaoga, haezi ongea, she can't even talk in front of people. Mimi hata sijui, I don't know how she gets the courage kuja hapa kwa internet by the way. Angalia hata vitu zenye tumefanya na yeye, hata ku make eye contact kwake ni shida. Hizo miwani zake akitoa, macho zenyewe zimezama, ni kama alikuwa mshosho 59 years ago.
59, really?
I'm not lying, me I'm saying the truth.
Ako old sasa hiyo kweli. Sasa yuko
Manze hiyo ni mbaya.
Like I've met her in person, she cannot even express herself. I don't even know how she talks about these things.
Alisema
Like literally, I'm not playing her, I'm not even simharibia hata jina. Aweza mwambie na kuja live hata hizo miwani kama anaweza jiexpress bila miwani.
Besh baby girl, hapo utajitetea peke yako, mimi siwezi kutetea. Besh, hapo utajitetea.
Haezi. Mimi mwenyewe sioni vizuri but naweza toa miwani zangu nani?
Mimi sina shida na wewe.
Hey, Yesu.
Captain Samir.
Besh, mimi haki usinichukie, mimi is your boyfriend who's talking.
Her eyes are sinking in. She's like somebody who's probably 38, 39, but anashinda hapa akisema sijui ako 35, sijui anataka nini. She's not turning nothing close to what she's saying. She's lying to people. Unasema unaishi na mzungu umeachana na yeye.
Oh, walisema macho ndio pasia ya roho.
Mimi nilipatia, wacha nikwambie kitu moja Captain Samir.
Ukiona?
Nilipatia huyo dem the best advice.
Yes.
Nilimwambia go back and make peace na huyo mzungu unaishi naye because that is the only person can accommodate you. Imagine huyu mzungu aliletwa Nigeria akatombana na Nigeria kama anaishi na huyu mzungu.
Yes.
Anaishi kwa nyumba. Huyu mzungu anapigwa simu kama niko na yeye, anatuma pesa kwa PayPal yangu. Pesa yenye anataka si pesa yangu. I'm not lying. Huyu mzungu
Wasungu.
Mwenye roho wasungu na mbona Mungu hakupea wasungu Songea?
Anaachwa na watoto when she's here enjoying the whole dick the whole fucking week.
Songea angepata wasungu sasa angekuwa anaulizia women rep Narok County.
Mimi mpaka some point, I swear to God, at some point Captain Samir, nilifikiria ni kama huyu mzungu wake ako na kichwa mbaya.
Songea tayari angekuwa anaulizia women rep Narok County.
Mwanaume mgeni amekuoa, anakuacha unaenda unafanya vitu na bado unarudi kwa nyumba yako.
Mungu ukanyima wasungu Songea ukapea. Ay, ay, ay.
Captain Samir, imagine wewe umeacha dem, bibi yako ameenda kudinywa mahali. Unajua ameenda kudinywa na let's say mmepart ways. Mbona siende nje yake, uende nje yake? Mzungu ameweka kwa chupa. Mimi mpaka I told her the truth. Nimwambia huyu mzungu ni kama umeweka kwa chupa.
Akiwa wazungu wanakuanga hivyo wananga mbele wala nyuma. Hata mimi kuna mzungu aliniambia, kuna mzungu aliniambianga kuna mzungu kitambo nikiwa mdogo.
Umechaje mzungu? Yani mtu anajua umeenda kufanya vitu zenye umeenda kufanya mahali and is there standing with you, alafu anakuja kuni Pesh, you're not even close to things or women that I talk to on a daily basis, man.
Nikiwa mdogo kuna mzungu nilikuwa naendanga na dinya bibi yake akiangalia. Wanapenda kuona nikiwa kabisa. Nilifanyanga hiyo kazi nikiwa mdogo. Nilikuwa na mdinya bwanake akiangalia.
Big Daddy,
Ulikuwa unadinya mzungu banaka ikuangalia. Hata Samir lamba uso na shetani.
Eh, nili
No wonder pia umelaniwa.
Big Daddy,
hapo
Fanyeni hivi, hey, wenye wanapenda Pesh.
Wewe nani? Captain Samir, thank you for your host. I'm not really regretting coming here, but I don't regret anything I say. Mimi nimemwambia anifungulie live ani address, I'll deal with her.
Biggie, Biggie,
Pesh, you know what I have against you. Try me and I'll come gun blazing to your ass. When I done kwako. Papsa na Son K tukafungue live zetu.
Biggie,
Itakuwa mbaya.
Account ilirudi.
Biggie. Ni ukweli ako na masikio?
Captain Samir, much love. Mimi sina issue naye. Tuendeni kwa live yetu.
Ako na masikio?
Big Daddy. Papsta, Papsta,
Samir, asante kwa kunihost hapa hivi bana, unakuwa mtu mtrue.
fuata bwanako takataka ya municipal toka hapa, enda fuata bwanako. Eh, watu wachie Songea hapa. Si bwanako ni Big Daddy, mnabinyana na yeye siku hizi.
Haina mambo Samir bado.
Thank you, thank you, thank you for hosting me.
Bado sisi ni mabrother bana.
Fuata bwanako, watu wachie Songea hapo, uone venye songee mwanaume mwenye anachielewa. Fuata Big Daddy. Si Big Daddy amesema muende kwa rafiki yako.
Oh, mimi sijielewi bana.
Enda kwa Big Daddy uone hapo.
Na si umetoka kuniambia ulikuwa unataka Songei?
Songea nitakugongea lakini si lazima nikuulizie wewe.
Eh bana, unaweza tulia na Songei. Songei ako tu sawa na kutulia na wewe. Mimi sina pressure.
Huyu nikimtomba si atakuja kunitafuta hapa kama Pesh. Atalipika akili akuja kunitafuta kama Pesh alipika akili atapiga nduru hapa ni alipia ndoa.
Lakini usimweke mimba, ni mbaya.
Unajua Songea uweze mpea hata ile ya kumuibia yenye unamuibia kutoka kwa bibi yako. Huyu ukimpea diki vizuri hivi atakuwa mwenda wazimu aharibu kila mtu.
Ah, hapana.
Lakini nilisikia walilambana na shemeji yangu kuma, sasa sitaki.
Wacha tu nitulie na yeye.
Hiyo ni
Usimfanye kwa mwendo wazimu bana. Umefanya wanawake kwa mwendo wazimu bana.
Huyu alikuwa analambana na Kiki kuma. Kiki alimramba kuma mpaka akakama.
Ah bana, Samir, wacha tuachie hayo mambo bana.
La, wewe by the way, wenda kwa Big Daddy, Big Daddy anakungojea. Wacha niongee na Songea, enda alafu niongee na Songea.
Aya, Songea alafu utaniambia vitu umeongea.
Anguka chini niongee. Songea, hata mimi sasa nikwambie Songea you deserve better. Songea you really deserve better. Hata kama hata I will even speak to my wife nimwambie kama anaweza kuja nikupee mechi moja kwa sababu you deserve a good match. Sasa huyu chiwawa mwenye uko na yeye, huyu chiwawa hata amependa Big Daddy kukuliko. Hata Big Daddy anamwambia eti come baby, twende kwa levi yetu. Anafuata Big Daddy kama dogi. You deserve better. In fact, acha niongee na bibi yangu akiamka asubuhi nimwambie kama anaweza kuja Seattle nikupee game moja safi. Lakini si mlitombana na Kiki. Hii itakuwa ni laana kwangu. Mlitombana na Kiki, si ni ukweli? Mlikisi mkatombana ukamweka vidole. Alisema ulimdunga vibaya sana. Hii itakuwa ni laana.
Hebu koma koma bwanangu papa. Nampenda.
Babu ni wakati ulikuwa unadinyana na Kiki huku unajua uko na baba.
Hii ilikuwa kitambo.
Lakini babu ni chiwawa, huyo hata ana huyo hata huyo wewe ndio unamrekomadi.
Hapana. Ako sawa.
Wewe unafaa kumwenye anakugonga hivi. Anakugonga hivi. Anakushika hiyo anakupiga mchu anakugonga ile back shots zenye watu na so kutoka hapa hata ufunguki kesho. Sasa wewe chiwawa mwenye ameshuka nywele kukuliko. Wewe sasa mwenye mtu ameshuka nywele kukuliko.
Acha kumuita hivyo.
Ah, ni chiwawa si anachua hata yeye anachua. Angalia mwanaume mgani anaweza acha bibi yake kwa mwanaume mwingine aende afuate mwanaume mwingine. Si amefuata Big Daddy amekuacha hapa.
Hajaenda kwa ako hapa kwa viewership hajaenda.
Amekuacha hapa ameenda kwa Big Daddy. Amependa Big Daddy. Big Daddy anamwambia tuende baby, tuende kwa live ingine. Amefuata Big Daddy. Eh? Na usipochunga wewe ndio utakuwa chapati ndio wao. Na I'm telling you, I'm warning you.
Haezi papsi nani papsi ge.
Eh.
Haezi.
Ni mabeste tu.
Hizo umeenda. Hey, anyhow, we will see. Wewe uko straight kweli?
Ah, mi napenda madem lakini
Ndio maana unampenda Papsta kwa sababu hata yeye si straight, ni dem pia yeye, si anakaa kama dem, anashuka nywele, alafu anapendana na Big Daddy. So anakutana on. That's the kind of things.
Hapana, hebu koma.
But siku yenye wacha nikudambia bibi yangu nimruhusu kama anaweza niruhusu nikupige mstick ya mkisii nikugonge vizuri. Unajua Wamasai kwanza wanapenda kugonga vizuri. Nitakugonga hiyo mstick hivi utakuwa straight forever.
Hebu koma.
Utaipenda chiwawa tena. Hautapenda chiwawa. Wacha niongeleshe bibi yangu aniruhusu hivi. I swear to God utapenda chiwawa tena. Utaachana na mambo na chiwawa. Utakuwa unatafutanga wanaume wenye wanajua kugonga. Kwanza wewe hiyo nywele, hebu nionyeshe nywele, fanya nini kwa nywele? Fanya hivi nywele kichwa chini kidogo.
We koma. Wacha niko sawa na pap.
Papa wewe ndo unamdinya maende na kudinya.
Niko sawa na yeye.
Huyo anamuweka vidole papu kwa mkundu kwa sababu babu there is no way. There is no way. Samiri nikafukuzie penye babako nikafukuzie idiot matako ike nyabolie kama via ike Sonic. Nafikia mimi ni kama wewe takataka ya mtaa mwenye ulizaliwa na mama mwenye ana wacha nisitusi mamako kwa sababu ni wewe ndio una akili idiots. Kafukuzwe ni mamako na mamako idiots. Mimi ndio nachukianga mafukuzo nafikia I can be like your father idiot. Matako wewe hata kwanza unafaa kununuliwa mabuti idiot. Mabibosega soneke kenyabolieke. Mabi enyume kwangejiri kwanza nkieke bona gaki. Kwanza bwanako mali ameenda huko muende mudinyo na Big Daddy wote wawili kwa sababu mimi ninapendanga watu wenye wako straight.
Papa kwa hapa.
Songe wapi roya wangu by the way?
Ati yako wapi nani?
Roya wangu.
Oh, nani? Carol.
Mchukua wapi? Ulimchukua wapi?
Ako area. Unataka kumuita? Mbona huja sijui kwa nini hajakuja hapa.
Kwa sababu siku hizi ako na huyo mwanamume nisikia ako na mboro kubwa na mdinya hadi analala anasahau kukuja live.
Siku hizi amehama, anaishi Canada.
Nisikia anadinywa alafu analala kwa sababu kitambo alikuwa anakunywa pombe na kucha live, sasa siku hizi anadinywa analala.
So unaona ana.
Ulimwambia tulikuwa na make video nikikudinya.
Samir vita Dango alikuwa amepanda kama tu normal person.
Kwenda kusema nini huko? Kwenda kuniongelelea?
Dango alipanda kwa Samir kama tu normal.
Kwenda kuniongelelea Pesh. He could not go there and mind his business. So he went there to talk about me.
Vita juu Dango alikuwa na account yangu.
So kama alienda huko, why was he talking about me? I mean, ushaipata nimepata na Hey, shut the fuck up.
He was not talking about you.
Did he talk about me?
Me, you are You are draining me.
How was I called?
Just do your worst. Biggie, you are draining my life.
I want to drain you mpaka uishe mbavu. Kuja kwa live yangu na huyo danko wako saizi. Nimefungua live.
Me, I don't, me,
You better bring your ass up. Kuja kwa live yangu saizi.
Coming to you. I'm not coming.
It's about to go down Pesh. Na unajua wewe unanijua like you've seen me, you've sat with me, umekaa chini na mimi. Hizo kesi nataka kunifungulia saizi. Hizo kesi nataka sasa zikue. Nataka zikue kesi that are worth something. Wacha hizi nilikuwa nasema nimekupiga na unajua vizuri siko kupiga. Bring us up here.
Your laptop is there. Shoes.
Can you back?
Come to my live.
Biggie, stop calling me. Mimi nimechoka na wewe. Stop calling me.
Kuja kwa live yangu, we need to clear this. Wewe na huyo boyfriend wako useless, mkuja kwa live yangu.
Wanasema
Unasema nini?
Ati unamcall, unataka line unamcall because you want her. Hey, watu hey, things are
Muli unataka nini huko? You're not the best person to be here right now. What do you want?
Ndo nakwambiaje? Wewe wajua saizi ni wewe una provoke hizi maneno ndio Pesha
Na provoke hizi maneno because mule nilikuwa sherehe, si niliona nikiwa sherehe. Siko kwa live nilikuwa.
Eh.
Sasa wewe unafikiri
So mimi nimepiga simu Muli. Where do I not have to defend myself? If I'm called and I'm being talked about, Muli, how am I supposed to respond to it?
So uprovoke okay.
Be logic for once. Usichukue sides because ni mkamba wenyu. Alois, nisaidie nini?
Okay. One thing, I'll tell you for fact.
Nisaidie ng'ombe please. The mafuta, my lips are very dry. Nisaidie
One thing I'll take you for fact ni kwamba wewe una fight Pesh ama una fight Danko?
I'm fighting both of them because they started the war. If watu wa Okay, Muli sikiza.
Now, kwa nini utaki kuface man to man na face Pesh?
Please, I want to listen to this. Muli, listen.
Yes.
I'm not fighting Danko man to man in any way when she's involved with Pesh.
Yes. Yes.
The agreement between me and Pesh was this, Muli, respectfully.
Yes.
Ilikuwa kila mtu akaenda njia yake, we are not talking about each other.
Then what happened?
Unasikia?
What happened?
So jana tulikuwa kwa Steve na mimi nilishare live naye.
Nilikuwa hapo.
Unajua mtu sijamblock, like I don't, mimi I'm not paid to block people.
Ndio.
Like I literally before Muli, hata wewe umenitukana mara mingi na hujainipata kwa block, hujainitafuta ukanikosa, sijai kublock. Say the truth. You've disrespected me so many times and I've never blocked you. I don't block people. So I shared live with her. Apparently, there is this guy that I've been talking to anaitwa Vero. Pesa kuja pale akasema hata ni Big Daddy ameniita. Muli kushare live na wewe. Ukishare hii live hapo, ukifinya hii share thing, it goes to the list of people that you've been interacting with lately, not everybody. So me, I happen to just, I tap the arrow and I share the live. Mtu umeambia kuje ni mtu nimekupigia simu nikwambia, "Hey Muli, niko live, kuja." That is a different case. Unaona?
Yes.
So hii video ikaanza jana, mimi nikasema enyewe nikamdrop cause Steve's place is my second home. I didn't want to create chaos. I just dropped her, nikasema wacha kila mtu aende kwake, sikumfungulia live. Saizi nilikuwa wapi? Oh, maana nilikuwa nimeenda kwa kama watu wako Seattle, nilikuwa nimeenda kwa Kims kukula nyama.
Kim's Farm, Kim's Farm.
Hata ukaniokota huko ati oh, niko out na familia, mbona am I on TikTok?
Yeah, ulikuwa unatupigia kelele.
Ya nilikuwa napiga kelele. Then yes, nikasema, you know what? I'm done making noises, wacha nifanye nini?
Mute.
Nitoke. By the way, I really today for the first time sikubishana na wewe. Nisema tu wacha ni mute, tukasema vitu tulisema na nikatoka. Mimi I'm on my way back, we are driving na share live na Captain Samira kushare live, alini video call. Akaniambia, "Bigi, hebu kuja hapo sikizi vitu zinaongelelewa." Nikamwambia Captain Samir akona, by the way, Captain Samir mimi we don't talk on a daily basis, but he has my number. So mimi nika pick call, nikasema, "Eh, nini inaendelea?"
Naam.
Kumbe Pesh na Danko, Pesh amepea Danko account yake, which I don't even get involved with.
Yes.
Danko akakuja pale akaanza kudanganya kona Pesh wanadinyana. Mimi sasa Captain Samir, nikauliza Captain Samir one question, nikamuuliza hii kenye inafanyika hapa, what does it has to do with me? Inanihusu nini? Unasikia?
Yeah.
Nikamwashua, the only thing I told him, nikamwambia Captain Samir, kama Danko ako na Pesh afungue kamera mumuone. If she's not there, because I know Pesh has just left US and Pesh is like me and you. We are struggling financially. Pesh see the other class of people that wako na pesa ya nitafly every two other days. Come on, that is a fucking lie. So I insisted afungue kamera aonyeshane mali Pesh ako.
Yes.
It was just like a light disagreement based on opinion.
Yes.
Not abuse, not anything. Danko kukuja, Danko akafanya nini? Akaenda akaswitch accounts, akakuja kwanza kuniattack. But mimi najua kitu inaendelea. What I said was this. Muli, nilisema Pesh saizi ako na birthday inakuja, hiyo yenye amepost. He wants to get the best out of Danko because anajua Danko atakuja drop. Danko can only drop 3 4 lions. Danko hawezi drop kama Rosso. Wewe unaishi US, Danko anaishi US. Watu tunaishi hapa US, rarely people. Danko si kama Merupiti, Danko si kama akina Ann that would drop 3 400K on somebody's ass. We've seen what he's doing. 2 3 lions kama Kanairo and that's it. No, hii ni rob. I need nini, yeah.
It's the wrong one?
That is really aggressive. So what I told him when I went to that live, nilipandisha huko kwa Samir Muli.
Samir.
Nikaambia, I was talking to the host, I wasn't even talking to her. Nikadare host mwambie afungue kamera. Guess what happened? Danko alienda akachange account, akarudi na account yake, akaanza kubishana na mimi.
Right.
Mimi I don't argue with that. I know him. Muli najua Danko. Danko ni yule msee ana giftigi mali kuna fitina. He does, I've never seen Danko kupeana coins place hakuna kelele or just gifting genuine people for his best reasons.
Yes.
So that makes
Danko only gift Malisafi kama Malisafi anacharazana, utampata kwa live zenye watu wanatukanwa, hapo ndo mimi uchali ashanitumia mpaka namba yake, I swear to God Muli. Danko ashanitafuta off camera, alikuwa ananiambia story ya mtu, but mimi Muli, I tell you one thing. Kitu sifanyagi, I don't listen to people's story. I don't.
Correct.
Especially kama wewe ni mwanaume nikuja kuniambia story ya atianza kuniambia sijui I swear ndakupatia cold shoulders ama tunanikama.
Biggie, Boni amenicall anasema umuap.
Take makelele hapa.
Boni,
Blood full. Mute
Okay.
we Rafa achana na mimi.
yourself, idiot.
So nikasemaje, Boni ako wapi?
Up Boni.
Mpandishe, mpandishe.
Ameniambia umuap. Acha nimwangalie.
Mpandishe, sorry. So what I did, Muli,
Na hapa angalia Biggie, one thing. Hapa tupige kelele vile mlikuwa mnapiga kule kwa kina nani.
no, atupige Boni, atupige kelele, tunaongea.
Kama kuna decorum hapa, motherfucker should go drop. I need to get to the root of this cause.
Ako na account gani? Ako na account gani? So what happened was,
Muulize, wacha nimuulize.
Eh,
kitu
Queen yeye yuko
muulize huko na
ile happen ni
hapo, nimeangalia yuko.
pande.
Kwani si tufocus na watu wanaongea, sijui watu wengine wanataka.
Eh,
Bigi, endelea.
kitu ile happen ni kitu ile happen ni nini?
tufocus kile kitu inaendelea. Kwa nini nani?
Sikizeni guys please.
Endelea.
Mimi na Luoch tulikuwa tunakula nyama mahali, hata usiku ilifaa kuja by the way.
Biggie, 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 Biggie.
Yes.
Can you fucking listen to me, please?
Yes. I'm listening.
Biggie, please. We nipigie simu, acha hii story manze Biggie. Like seriously, like I swear to God. Hebu nipigie simu nikwambie, wachana na hizi mambo. Manze Biggie, you are coming out like in a very different way. Please stop. Hebu nipigie simu nikwambie story na uache hizi mambo. Manze waacha, like seriously. And we talked about this jana. I told you about what you are doing.
Big is true.
Biggie, stop. Like seriously.
Steve, I don't fucking care at this point. If ever you're listening to me as a friend, mi sijakuja hapa kukashifu mtu.
No, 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 no. Biggie, wacha nikwambie. Okay, no, let me tell you. Can I just I will fucking call you out right now.
I'm coming here, I'm pointing.
I will. Like seriously, you're acting like
Steve, Steve, just listen, just listen quick.
No, no, no.
a jealous fucking ex.
Niko na yeye, niko na yeye. Niko na yeye.
You're acting like a jealous ex.
Na point,
You cannot move
No, niko na
Steve, Steve, I'm pointing out points.
on just to fucking
Steve, I got him. Tulia, tulia.
tulia do momuli tulia dakika moja. Biggie ya mimi Biggie ni best yangu pia.
Okay, na nitamtuliza huyu. You know,
Biggie, I'm gonna let me tell you, Biggie, right now you're acting like a fucking jealous of fucking ex that you cannot move on from something. Watch out, like literally you're on fucking test case every single fucking time.
yeah, because hataki kuambiwa.
Like nigga, you are with fucking with other girls. Let fucking her be.
I wasn't talking to her, Steve. I was called. Mi nilikuwa kwa live za, nilikuwa
No, then
So what does that have to do
kwa nini? I was on my way to where I was.
so why you fucking worried about what the fucking ex is doing?
with the with Pesh?
Samir called me.
Haikuhusu.
Steve, nilipiga simu.
So then fucking move on. Enda ukuta kuongelelei and then you just move on.
Yeah, even if we called him, you should not have attracted her.
Wewe kazi yako ni bro, like you're acting like a fucking like this
Steve, can you just wait and listen, please? Steve, listen. For one minute, just listen.
No,
fucking bitch
Steve, listen. Just listen for
Steve,
who want to just
one minute.
listen.
be like ni kama uko jealous.
Steve, listen. Can you just learn to listen pia wewe?
What the fuck?
Niliitwa, si kuanzisha hii live. Guys, mimi nilikuwa na Steve, nilikuwa na wakina Kemi, nilikuwa na wakina Bianca na nilikuwa na mama mtoto wangu na nilikuwa na mtoto wangu.
Like if you are fighting Danko, if you are fighting Danko,
We were chilling where I was. Mula alikuwa na mimi kwa live ya Menace.
tulikuwa hapa na Steve alikuwa.
Mimi nimepigwa na video call, nikaambiwa kuja usikie what is going on. Mimi kwenda huko things zika escalate. Why is Danko lying about this whole thing akisema mimi natafutaga Pesh? Nimeonyesha evidence. Pesh has been looking for me on TikTok akisema nimtafute, which number can she call me with? She has information to share with me.
Bro, let me ask you, jana ulienda kwa like ukiwa kwa nyumba yangu, uliambia Pesh mrudiana mkiwa kwa guest bedroom yangu.
Nilimtumia invite Steve.
So look at you guys, like you are behind the tent, mko pamoja, mnakuja kuanikana hapa hivi, but jana uliambia Pesh mrudiane mkiwa kwangu.
Yeye ameanza na huyo boyfriend wake matakataka.
Si mlimwambia mrudiane?
She started with a useless boyfriend.
No, I think you guys are fucking so immature that you need to fucking grow up.
She started.
Na hizi maujinga, cause behind the tent mko pamoja, but kwa TikTok mnaanza kuanikana. Like you guys are fucking acting like kids. Ni kama mkamba na hao madema hao matakataka.
Steve, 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 Steve.
Dude, like literally.
Steve, Steve, unajua mimi I don't Steve, listen, listen. Listen and please listen very carefully. You know very well I don't thrive in chaos. If there's anybody that separates himself from the
No, you do, bro. You
No, you drive you
world.
kabisa.
do 100%.
You do 100% bwana.
Don't know. I swear to God, hiyo ni kitu najiambianga like, but it's not the truth.
Hiyo ni kitu hata iko nayo bwana. Don't even talk about that, bro.
Don't just because you say doesn't make it true. Una drive na chaos, Biggie.
Okay, so what nini nimefanya leo Muli?
Now, ile kitu umefanya iko hapa. If you are fighting a fellow man of which you fuck around, Pesh has no problem. Danko ungefight na man to man, not kuweka Pesh hapo ndani. Sasa you are calling Pesh.
But Pesh never why
Listen now. Listen, I'll
Wacha
was he coming?
tell you something now.
nikusummarizie.
Kama Danko alikuwa anapita na mimi,
Listen now.
Ona,
mbona kupigana na mimi kivyangu? Nyinyi pia nyinyi msinikashifu by the way.
Didadi, let me summarize this for you.
You guys are starting to piss me off. Why did he not come here
Yes.
Biggie,
Ah,
with his own account?
chill.
tulia, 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 Roach, tulia, Roach, tulia, Roach.
Chill, chill, chill.
I'm telling you guys.
Mbona kukuja na account yake? Danko, mbona kuja na account yake?
Tulia, tulia.
Why do you have to use somebody else's account?
Nakwambia aje, pandisha Danko hapa. It's only me who can tell Pesh to
We wacha
Hapandi
come here.
I
hapa kuja live
nikwambie,
don't
yake
Mimi utaambia Pesh
kama
na Pesh wanicharaze.
akuje hapa. Trust me now.
no, you guys are oh my God.
Manze mna act kama like literally
Why did not Danko bring
Aya, pandisha Danko ndo
Biggie
himself with account yake? Mimi
huyu hapa.
una act kama Mkamba na huyo
nimeitwa guys, I was called. I can swear, I swear to
Nani Bigi?
mdemu wake.
God.
Danko ni private, mpandishe mumalize.
Mpandishe. Pandishe Danko hapa.
Ni private.
Fight man to man.
We Roach, don't you think these people Biggie ana act kama Mkamba na huyo na hawa mademu wake? Yaani mna act kama watoto.
Wewe siku ulikosana na Winnie ulikuja kumwanika, hebu nyamaza.
Nilikuja mwanika wewe, usilete
Ni sawa.
Ulikuja kuanika
Lakini Pesha kuji hapa mpaka
wewe.
Winnie?
nimwambie.
Nilimwanika nini?
Si ulikuja kuanika
Nilimwanika nini? Nini? Sema nilimwanika nini? Na mimi tani?
mpaka ukamwongelea kwa bed ukamfungulia live Steve.
Nilimwanika nini?
Let us be realistic. Stop nini?
Nilimwanika nini? Niambie. No, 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 no. Say what
Taking wine while preaching water, Steve.
Mwanika, ako mwanika, ako
You are not of any
nilimwanika nini wewe?
mwanika, ako
difference. Let me call you out
Usikuja hapa na ujinga.
mwanika, ako
bana.
Ah, wewe.
Wacha nikwambie
yanika, ako yanika Winnie,
Wewe rudi huko huko mahali
ukweli.
ako yanika Winnie,
Wacha kujifanya ati sasa unakuwa
ulikuwa rehab.
ako yanika Winnie.
ati nini?
Wewe rudi rehab,
Hakuna.
Nini advice hapa?
tunajua ulienda rehab mbwa hii usinilete.
Rehab
Ako yanika Winnie,
Nilimwanika nikamwanika kwa
ulinipeleka. Wewe
ako yanika Winnie,
mamina.
rehab ulini Steve, mimi si mlevi kama wewe. Na hii relationship
Na
ako yanika lakini
yako na Anna haiwezi last.
I know wewe mimi ni mlevi, wewe huwezi, wewe si mlevi, unajua huwezi lewa.
Guys, can you guys let me handle my issues mazee? Si yenyu hii ya leo.
Ah, wewe weka tu nini, weka nani hapa? Weka Danko hapa.
Ah, ndio ameshikishana wenyewe kwenye. Okay, Muli, wacha niendelee nimalize story yangu.
Sawa. Weka Danko.
Muli.
Now I'm telling you, it's only me who can tell Pesh to come here.
So
Okay, Muli ngoja kidogo.
okay, Muli, she doesn't have to come here if she doesn't want to.
Muli ngoja kidogo.
I don't give a
Yes.
Big
fuck about her coming here or not.
You called her.
Daddy, Big Daddy,
Mi pesa nilipe bills.
That is when you'll know now she's my sister.
I live in the US, I live in the better place and I've been paying my bills. Hata yeye kuleta mkundu yake hapa, alikuja kwa nyumba nilikuwa nimelipia, hapo nilipia
Wewe mimi sijashukisha
Ni sawa, ni sawa, ni
rent.
Roach.
sawa, ni
Mi si
So please, Muli, stop with the
sawa.
moderator
nonsense of
But it's me who's gonna tell Pesh to come here.
hapa hivi.
wacha manipulation zako Muli.
Mi si moderator
Pesh
Si
hapa.
does not pay my bills. I don't
manipulation, my
Unaniambia
have nothing from Pesh.
friend.
nimeshukisha mtu. Mi si moderator.
Now,
Unaniambia nimeshukisha nani na mi si moderator huku?
Muli, umesikia? Pesha nilipe
Which moderator?
What the fuck?
rent Muli, so stop with that thing. Unaweza mwambia kuja hapa. She does not have to come here. I'll say what I have to say whether she's here or not.
You don't gang up with ati unaita Sonkeno na unaita papa.
No, pandisha Roach, pandisha Roach hii, but nikwambie guys, let me tell you this.
Mpandishe Rocha hapa juu. Na atulie.
Okay, oh, let me tell you this and I'm gonna say it and you can hate me, Biggie. Biggie. Wewe na Pesh behind the tent mko pamoja mnaongeanga.
I don't have to hate you.
Jana wacha nikwambie kitu ili happen.
Roach, hebu request.
Jana ulinipatia simu yako niongee na bebo wako. Guess what? Nikiongea na Vero na nitasema hivi. Nikiongea na Vero, guess what?
Sema.
Message za Pesh zilikuwa zinaingia ni hapo juu. Mnajifanya hapa hivi ati mko mmekosana, lakini nyuma ya tent mko hapa hivi ni forgive, nini turudiane, but yeah.
Wacha nikwambie Steve, unaona shida ya Biggie? Unaona shida ya Biggie na Pesh?
Steve
Shida ya Biggie na Pesh wanapendana but they hurt each other. Utapata Biggie ako na dem, Pesh ako na chali kufilishana but they still love each other.
Yes. Yep. Tufilishane.
That's the thing.
Yes.
But you're lying to yourself, you know?
Both of them.
Exactly.
Huko.
Both of them, right?
Yeah.
Ni kama leo Mkamba alisema anataka huyu na huyu.
Yes.
Like literally, like you guys are behaving like kids.
Yeah.
Like grow the fuck up, nigga.
Alafu Steve akaenda akaambia sikiza Steve akaenda akapea Chichi advice akamwambia Chichi, but you said you had moved on.
Yeah.
Why don't you move on? Apply the same advice to yourself, Big Daddy.
Yeah, exactly.
Do the same.
Exactly.
But nakuulizaje, nisikize. You guys are not listening to me mazee.
Oh my God.
Amnisikizi.
We are listening to a
Mimi mnamiliki
Mimi nilikuwa nakula nyama.
36 year old.
Muli, huyu Muli alinicharaza place nilikuwa.
naye naye kwa ground.
I did not go to look for Pesh. I did not go to where Pesh was. I was called on a video call.
By the road nilikuwa na joke by the way. Najua lazima nikuchoche.
Nilipigiwa simu mali nilikuwa. Unasikiza Roach na Steve?
Yeah.
You all seems you all are acting like the big brothers and big sisters.
Yeah.
Mimi I was called na nani? Na adui wa Steve anaitwa
Samir. Samir.
Samir. Samir called me. Samir alinipigia na video call. Mimi hata sikujua bei yako namba yako because sijui nilimsave sipataki namba yake. Nimemtafuta sometime. Samir alinipigia video call ananiambia Biggie, kuna kitu inaendelea hapa kwa live yangu. So what Samir did, Samir called me akaniweka kwa simu. So nilikuwa na argue na Danko kwa simu. Na nikamwambia Samir, I dare Danko afungue nini? Afungue kamera muone kama Pesha kwa karibu na yeye. Unaona?
Kwa nini?
for
Why are you so
Mimi nilishajua kitu moja.
what, Biggie?
concerned?
Like inakuhusu nini?
For what?
Inakuhusu nini?
Hainihusu, but why are they talking about me, Muli?
For what?
Why are they dragging me in the issue?
Biggie, you are a jealous ex.
Inakuhusu nini? Afungue masifungue Bigi?
Swear to God. Like literally move the fuck on.
So why would you, Steve, tukisha agree na wewe, Steve unajua vitu tumefanya.
Seriously.
Especially relationships za siku hizi.
You know,
Tunadinyana kwa kamera, we record each other while you're talking.
ni sawa, everybody does that. Hata mimi nitafanya hivyo.
And I'm asking you, Muli, one thing.
Yes.
Why would you send another man to come and represent you to disrespect me while you can do it yourself?
Because huyo ni mwanake.
Mimi na yeye, Muli, listen.
Yes.
Jana tulikuwa kwa Steve. Hakukuwa na vita, hakukuwa na any argument.
Yeah.
Unaona? Why would Danko get involved kwa kitu yenye hamuhusu?
Si alikuwa anapeana tu gift.
Was he feeling me up or was he fueling my anger or what was he doing?
Si alikuwa anapeana tu gift pale. Alikuwa anapeana gift.
Nikwambie Biggie, nilikuwa kwa hiyo live what happened?
Yes.
Samira alikuwa amefurahia ati vile umegongewa juu alisikia nani? Danko ako na hiyo account. That is why alikupigia kukuuliza kama umesikia nini
Yes.
I swear to
inaendelea.
Yeah.
But
God, I swear to
Na
it's not
God, Roach,
ungefurahi tu.
Danko who looked Biggie, but it's not Danko who looked for you.
Roach, hata kama Roach, Roach, I swear to God, Roach.
Ni Samira alikutafuta. Si Danko.
Roach, kama singepigiwa simu mimi singejua because First of all, the people that I don't like. First of all, nikidisagree na wewe, I don't follow you. I don't even listen to some people these days on TikTok. Not because I hate them, but because I value my peace of mind. Unaelewa? Mimi nikika point yenye si associate with you, I don't fuck with you, I don't follow you, I don't listen to you. In fact, I even unmute your lives to come up when necessary. Because na avoid nini? Hizi confrontations za ujinga. So mimi kupigiwa simu, nikiwekwa kwa ile simu. I wish Danko angekuwa mtu mkubwa asemeaje, Biggie, nishachukua huyu dem niendelea naye. You move on or don't worry about it.
Mpandishe ako private Biggie.
Biggie, why why you so entitled that upigiwe simu nimemove on na demu wako?
Danko alikuja. No. Alianza kuwa Mulish.
Kwa akili wewe.
Muli, wacha nikwambie what happened.
Akili wewe.
This is what happened.
He was being provocative. He started disrespecting me.
There was no Biggie, tulia ni kwa this is what happened. Danko Pesh anaenda huko kwa kina ye Pesh na Samil ni mabeshte, so they go to wanaenda kwa malives. Pesh anaendanga huko, so venye Samil aliona Pesh na account, ni Pesh na account akampandisha. Venye pia mimi napandanga, kama juzi nimepanda kwa live yako na account ya Hana, alafu nikasema le ni aje, ukasema oh shit.
Ya Hana, yes.
So Samil Danko alipanda na account ya Pesh akaongea, alafu Samil akasema hey, uwi unagongea Biggie, wacha nimpigie simu ni akuje ambie una, akakupigia but has nothing, hakukuongelelea, hakutukutana,
Yeah.
No, sio hakusikiza bana.
alikuwa tu hapo hivyo.
So do you think mimi ni wazimu, Steve?
Na Biggie, you need to stop this shit you are doing, please stop.
Steve, Steve, you've seen what Pesh have put me through. Do you think I would be so crazy to go over crazy Pesh after his court case?
You are obsessed. Like you literally are talking about this woman every single day, but nyinyi chini ya maji mnaongeanga like
Hata
What do you mean I talked about her every day?
Biggie, we
You don't
akigiftiwa,
are not fucking crazy.
even listen to my lives.
hata akigiftiwa tu kidogo.
Are you fucking serious? Jana nilikuwa kwako the entire day. Ulisikiza nikiongelelea mtu? Mimi kitu nili piss off, nilipanda huko and he starts going wild on me. But I'm like, yo, I've not even attacked any of you.
Andisha Danko ajitetee hapa juu.
Na Danko alianza kuongea kunihusu akisema, oh, mara you're texting my girl.
Pandisha Danko hapa juu.
This girl I proved, nimeonyesha proof. She's been the one who's been looking for me, akinitisha namba yenye anaweza niko nayo. Me, I blocked her everywhere.
So Danko na Pesh wana date ama?
Yes, they're dating.
That has nothing to do with me. I don't give a fuck what they're doing.
Approved. Steve, Danko na Pesha they are dating.
So kama ana date, let's say where they are dating, then you should not be texting his girl.
Yes, I've approved it. Nimeapprove mimi.
Stop texting him, don't text her. Kama wana date, like don't text her.
Bro, you don't tell people who to text, Steve. Hata wewe unaongea na ex wako wenye mimi na yule dem unisikizi, hatukukosana. The agreement was there is not talking about each other on social media. That was a normal signed agreement.
Danko apande, Danko apande hapa juu. Danko apande hapa juu.
Usinikosee heshima, sitakosea heshima. Mimi nimeitwa, naanza kuokotwa. Danko himself, he knows what he said that provoked my emotions.
Bigi nikwambie kitu kama mwanaume.
Me, I'm not stupid.
The reason we are going for Pesh ni kwa sababu you only have ile kusema we record videos za uchi yeye na yeye, which is normal.
Yes. No, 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 no.
Second, pandisha Danko hapa.
Muli, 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 Muli.
Pandisha Danko hapa kama wewe ni mwanaume.
Muli, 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 please.
Danko ako private nani
Eh, wavurutwe, mvurute.
Muli, don't.
Okay, Rochi,
Muli,
Mvurute hapa
hebu uliza Biggie.
Muli,
juu.
Muli. Okay, let's do
Yes.
Muli, don't, Muli, don't teach me how to handle my house.
this. Biggie, what's the end goal? Like, let me ask you.
I've seen Danko, I've interacted with Danko.
It's okay, Biggie.
Danko ni mtu
Mupandishe.
Oh, you are correct.
Danko ni mtu atarudisha watu kama mali safi because wanatukana Steve.
You are right. You are right. Alikukosea.
Danko ni mtu anatukana nana.
What's the end goal sahi?
He will only gift when people are
Amekutukana.
Hakuna cha end goal
being
What's the end
Steve,
disrespected.
goal? What do you want?
bado too early to call, too early to call, Steve.
Unasikia? The only thing that I'm responding to, if I was not being disrespected, guys, I swear to God, hii account yangu imerudi leo. Steve, unajua hii account ilienda jana, mtoto wangu akiongea na wewe kwa kamera because and I said one thing, if I was not called to come and say things that I had on that live, I would not be beefing with anybody.
It's okay. I get it. Like let's move on. Beside the point.
But hata mimi singejua kwa Samir because nilikuwa nimeelewa. Tulikuwa huko kwa Kims, Steve unajua kwa Kims, kwa Kims ni kama huko mashambani. Tulikuwa na nani? Tulikuwa na Bianca, tulikuwa na Kenny.
Wachana hawa watu by Biggie.
No, I'm telling you, just listen.
Focus. How do we move on from this whole thing nyinyi na Pesh back and forth?
So mimi nitoke sherehe nimelewa Steve. Live yangu, do you know how long I was live with my backup account? Can people tell him? Guys, how long did we stay live?
Biggie guy, baze, you are distracted.
Unatuzungusha, pandisha Danko.
What the fuck are we gonna do for wache mnajizungusha
Zungisha, pandisha Danko.
Ah, you guys are so unreasonable bana.
kama watoto wa nursery school?
Mimi Steve, I swear to God, hata wewe unajua saizi ukinibip na kupigia. Danko alinibip na nikampigia.
Mpandishe basi, mpandishe, mpandishe.
That is it. Those are the last one.
Mpandishe basi.
He beeped me and I called him right back.
Mpandishe.
I'm not misi wazimu nianze vita na mtu sijakosana na yeye.
Watu
Mpandishe basi.
He beeped me.
wanasema he never insulted you. He never did.
You never bwana.
You beeped me and I ring you right back.
He never insulted you. Why the fuck are you opening a live kuwaongelelea?
Never. What?
Nitaongelelea si mpaka Yesu arudi. In
I swear to God you
Danko
fact, mpaka
are dead. Like you just want Pesh back.
anajiita jina gani tumpandishe?
Just
You all say whatever you want.
Eh, mpandisheni huyo Danko kuna account.
I don't give a fuck about.
Mpandisheni hiyo account ya Pesh. Pesh, mpatie.
Ako private, ako private.
Pesh. Ah ah, wacha nimwambie achukue pesha nini ya Pesh.
Akuja na account ya Pesh.
Haya, Danko ni Pesh, ngoja ngoja nizungumze na Pesh.
Hakuna account ya Pesh.
Pesh, nenga Danko account okay nayo.
Nakuja na mimi pesa hata mimi nilisema sija disrespect mtu. I was on my live, guys. Kwanza kuingia tulikaa live how long?
Biggie, it doesn't matter. Like you are literally like you are like let's move on from that.
Steve, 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 please, Steve, stop it. Steve, don't play those cards like you've not been in this shit too long enough to understand.
No, I'm just saying like it doesn't matter ulikuwa live for 27 hours ama 2 hours.
Ukinichokora na ukinichokora na nimenyamaza.
Let's just go to the point.
Mimi nilibipiwa and I called right back. I was beeped, guys. I was minding my business.
So do you want Pesh back, yes or no?
Period. I don't fucking want Pesh back. What am I fucking going to do with Pesh? Pesh ako na watoto wawili, ako na watoto watatu Germany.
Okay, so can you just move on without talking to about her and she move on without talking about you?
Mimi niko na watoto watano watoto watatu US na wawili Kenya. Nini tutasaidiana nayo? Pesh doesn't have a career in life. She doesn't have a career in the US.
Wewe uko na career gani wewe?
Her coming to the US is starting afresh.
Are you okay with Pesh dating Danko?
Wewe uko na career gani?
I don't have a problem with whoever Pesh wants to give her pussy.
Leta Danko.
Okay, sawa, si
I have a problem
Bring here.
tumalizie hii story hapa.
Okay,
Pandisha
when they start mentioning
Wewe
Danko hapa.
my name
Danko, Danko
Steve,
in the shenanigans.
Pandisha Danko.
usiongelee Pesh. Yeah,
Steve,
Pandisha Danko.
They just leave me the
yeah,
Steve, Steve.
fuck alone. That was the agreement.
yeah.
Don't talk about me, I will not talk about you.
Okay, Biggie. At least respect alikuwa once your girlfriend then.
Period.
Let's say that and leave it like that.
I don't give a fuck. So is she respecting me that she was once my girlfriend?
Unajua huyu mnapakapaka mafuta he thinks that asina nini. Pandisha Danko.
Hata shikisha mkundu huko na Danko wako matakataka.
Wewe ati mimi ni mama, mimi ni mama ya mama yako umboi, enda uangalie huko hata una akili.
Simuende kufunga live yako muongelee huko.
Yeah, mimi ni mama ya mama yako mwenye namdinyanga mkundu mbwa sakataka.
Huku ni mko na mahasira.
Next.
Ah, Danko ongea na account ya Pesh.
Me see Nyox, let me tell you, sometimes we have to make sense to people.
Biggie.
Now that's why you are so stupid that
No, Steve, if you beep me, I'll beep you back.
No, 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 no.
you cannot tell your friends the correct thing.
Danko sema ni nini nilikufanyia kwa
Biggie, mimi
You guys,
hiyo live?
nikifanya ujinga call me out.
Steve, wait, Steve, wait, Steve, wait, Steve, wait, Steve, wait. Danko sema ni nini, what did I say that pissed you off kwa hiyo live?
Steve, Steve, Steve,
Don't call
Yes.
Steve,
Steve, just say whatever he did. What did I say that pissed you off? Nilikutukana huko kwa live.
unajua Biggie, you ni abuse.
Can you, Danko, please be logic and specifically? What's that story za kuabuse? Did I say anything apart from kukuambia ufungue kamera tuone kama uko na Pesh?
No. You know, I don't have anything to confirm to you.
Bro, please, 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 please. Mimi sitaki kelele mingi mazee. Mimi sitaki kelele mingi.
Danko, hata wewe ongea.
Ukienda kukojelea mali nilishakojolea, I don't give a fuck about it. Just say the truth.
No, no, Biggie, ukianza kuwa by Bryant, we cannot talk.
What did I say? Ah, wewe shusha mkundi yako huko chini. Enda ukafungue live yako na huko pesa yenu matakataka.
Biggie, see, that's why you don't want him to talk, but you want to control what he says.
Ah, Steve, please. Forget about it, man.
It's not okay. Hakutukani, unamshikisha ya nini? This is the drama you are like.
Na hizi ongea aseme nini? Ara kila mtu akafungue live yake hapa. Mimi have been standing alone. Huko kwa koti nilikuwa peke yangu. Nyinyi mlikuja kuni defend. Time yenye pesa alidanganya nilimpiga, mlikuwa huko. See you all. Go. Sio koti naendaga peke yangu na hizo mastori zangu za matakataka. When I'm dealing with that emotional trauma, stress of being put in jail with a woman who lied that I put my hands on her and she knows very well.
Akae kwenye kutulia. Yeah, akae kwenye kutulia.
Hakuna mali nilimpiga. Hata Steve na wewe, you've never even take a day off. Uende na mimi kotini. This hypocrisy inaisha leo, guys. I swear to God. This hypocrisy has to die today.
Wache ujinga bana.
Don't come here acting you're defending me because you can only be available when you need to drink, when you need to do ma shoto shoto. But when real things are hitting the table, no one is there to be seen.
Oh, alafu unaleta Danko. Sasa Danko anafanya nini?
Period. Danko anakuja kusema nini hapa na yeye alifanya nikaitwa kwa hiyo live.
Eh. Ah,
Mimi hamta kuja hapa kunikoroga akili bana. Danko, kama una kitu cha kusema shukisha mkundu uende na ukadinye Pesh.
kwanza hata Danko ndo anafanya tujue Pesh ko low class.
Yeye anafanya pesa anashusha, ni mwanamke mwingine unatoka from one man to another. Ni kama you don't even have a life and the same time bado you're legally married to
No, Biggie,
Manze,
somebody else.
Biggie, Biggie, can you give me
Ah, man, drop my live. Enda kafungue live yangu. Nimemwambia I dare you, Danko. Nimedare mwanamke wako mjinga anifungulie live. I dare her. Let her open the live.
ajaribu.
Nitakuja kumdemean and I will disrespect her to the core. You all can go fuck yourself. Hii story ya guys, there is no civilization when you cannot stand for the truth. Period. Mimi naenda kotini every fucking day. Napiga biashara yangu huyu. Huyu hataki huyu, oh, niko na biashara yangu. Oh, naenda huku. None of them have even showed up with me on court. Na huyu mwanamke mjinga ndiye alipeka kwa koti akisema nimempiga, akijua vizuri hakuna mahali alipigwa. Sijui alikosana na Diana Ross hapa because alikuja hapa confess that alikuwa coached.
Manze, she's a problem.
She's a fucking problematic and that's what she wants. Pesh does not get Pesh becomes to class one.
Yeah.
She doesn't get her way, she gets bitter. That is what she's doing. Mi pesa amenegesha kwa hii nyumba, anakuja hapa analeta vitu zenye hata make sense.
Ngoja, she gets bitter, alafu anakuita bitter ex. Ni mbaya.
Alafu anaita bitter, what am I bitter ex? Na kwa bitter ex kwa mtu ako kwa mwanamke macho zake zimezama kwa 30 something years of age.
Bitter ex aje na after umetoka na yeye bado umecheza na mademu anaweza.
Bloody fucking yeah. Now Steve Nice, I respect you, but please don't get involved. This has nothing to do with you. You saw what happened from the day one, and she has never ever admitted anything that alikosa. Kama ndakubinadamu, I don't give a fuck about that. Si Danko mlete US. US is a big place. Everyone can come here and enjoy them life. Mtu hapa kuni mwambie mtu aniambia shit.
Alafu lakini yeye akaamua acha kuja acheze na msolombo yako, acheze na mrija yako. Alafu anakuja hapo hivi complain amekuja mara tatu
Mara tatu na tiketi yake nani na Papstar.
na tiketi yake bana.
Different occasions, not once or twice.
Ngoja kama ungependa ya kwanza aungechukua ya pili.
Even after nilipatiwa hiyo restraining order, this bitch still book a ticket.
Sikiza, kama ungependa ya pili aungechukua ya tatu.
Tukaagree anakuja hapa kujificha.
Eh bana,
Sikiza, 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 sikiza Papstar. Akaagree atakuja hapa kujificha. Akajileta na tiketi yake.
yeah.
Yeye alikuwa na post kama ako hapa akaanza akafanya watu wamesuspect. Mimi niliconfess the truth after nimempandisha ndege because I didn't want cops to pull up on my ass.
Hey, manze, kwanza vile umeprotect huyo dem alafu anakuletea mashida za umwaki.
Even after she was given a restraining order. I mean, udem ameleta mashida Steve.
Wewe Paps, Paps.
What are you guys supporting though?
No, that Biggie. If I think that wacha nikwambie.
Ah, bana maze, please Steve, I'll tell you guys the truth. Steve, nimekupiga simu every time naenda kotini, unaenda job. Every time naenda kotini you have something going on.
Okay, first of all, I'm not gonna just let me ask you, let me tell you.
You all have never set foot mkuwe na mimi nikisimama kwa hiyo meza when judge asks silly questions and reasonable questions for me to be able to support you.
So you want me to get in trouble at work? No, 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 no. How selfish of you.
You all have not been friends that stand for me.
Now let me ask you.
Steve, you all have never been there for me when it comes to this case.
No, Biggie, let me ask you.
Amjui vile hizi cases za makoti zinaleta trauma kwa life ya mtu.
So you want me nifutwe job, ni call in job nifutwe, nikuje mashitaka zako.
So every time nakushinda kwa kana job, you can call off on a daily basis, but when I need to go to court, just to come and stand for me as a brother, you don't have time.
Oh, so you want me to call in job nikuje mashtaka zako, alafu ndio nini? What the fuck, we are grown ups. Like, nigga, stop that bullshit.
Seriously?
Usikuje hapa hivi na hizo ujinga.
Mimi sitaki mtu anisupport, basi usimlete, msilete, don't come here and puppet and support uongo kwenye kitu yenye hujui.
Me sikusupport, but I'm telling you the truth. But I'm telling you as a friend and I'll tell you as na me I'm na Biggie.
No, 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 mazee, hizo uongo msilete hapa. Hizo I'm not buying those shit.
Sawa basi, fanya hivi, fanya hivi. If you're gonna say the truth, tell people the truth.
Nimesema the truth. Samira alicall, I did not start the fight.
No, what you are telling the people is your side of the story, lakini chini ya maji muko
I
Hataki kusikia
pamoja.
was
ukweli,
to when walikuwa kwa live yangu guys, those who are on my live, I did not open a live kucharaza Samir, kucharaza huyu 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 Pesh.
But we are here betraying, showing people what 2,000 people like they are fucking crazy. Biggie, let me ask you. Let me ask you, Biggie,
I was on my live playing music. Guys, those who saw me, we were dancing on my live.
Biggie, let me ask you a question.
Atajirudia, atakaye kuambiwa.
Let
No bana,
That's why
me ask you a question,
hapana.
anakimbia kufungua live yake.
Biggie.
Hizi unafiki lazima ishe.
Ebu hold on, Muli. Biggie,
Yes.
Hizi points za unafiki lazima ishe Steve bana.
you are here. No, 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 Biggie.
You guys want to kazi yenu ni ku ride with lies and saying
Hauwezi taka niongee kwa sababu
Ah, unajua ndio sababu
things I'm not standing for
ako na toxic.
nafungua live yako ndio
the truth.
We cheki bana, hapa hakuna mtu anatuambia kitu yote bana.
control, ushukishe watu.
Ai manze,
I did not start anything.
Sasa kama roho yako ni huyu.
Wewe Pamsa, si ulikuwa unaenda unataka
ai bana.
Si kuanza vita,
kudinyia Menes bibi?
Ati
si
Si ndio?
nafanya nini?
kuanza vita na mtu,
Si ulikuwa unaenda
Ongea vizuri bana.
Ah, hivi hivi mwenyewe.
si kutukana mtu,
kudinyia Menes bibi?
Yes.
si kusema anything guys.
Naona mmekoseana, Menes amelia hapa hivi kama takataka.
Hebu kwanza shukeni, hebu ngoja ngoja ngoja. Ngoja kila mtu ashuke kwa ile. Guys, those walikuwa kwa live yangu leo, mimi nilikuwa kwa mashambani tukidance. Do you guys remember? Tumedance almost 5 hours. Do you guys remember? Naweza pull my recording ya live ya leo. Guys, we were just dancing. Hatukuwa tunachambara, hatukuwa tunaongelea mtu. We were just fucking dancing. Guys, do you remember that time? Please, I want us to be big toxic. Kwanza nikupiga block ya mkundu mbwaiga si takataka ya municipal. Nyanyako ndio mtoxic kunishinda na wanda alishindwa kuoa baba yako gasia wewe. Mtoto wa malaya ulizaliwa na malaya hata hujui uingize kichwa wapi. Naona bado uko kwa street hapo unasema watu wengine ni toxic. Ukumbuke familia yenu ilichoka na wewe, hawajui atafanya nini na wewe. Gasia mtoto wa malaya wewe. Shetani ya lambo ibilisi mkubwa wewe. Motherfucking wewe. Mimi I say my truth. Those who are in my life today, guys, was I live abusing somebody? No. Was I live talking about somebody? No. First of all, leo nilishinda kwa backup yangu, hiyo account yangu ilikuwa imeenda. Mtoto wangu alionekana hapa jana. I was on my live, nilikuwa kwa live ya huko nimemute almost 5 hours. Nikifungua live yangu tulikuwa tuna dance hapa guys. I was not talking about anybody. Mimi nilishajitoa kwa hizo stories za I don't want to be the bigger person. I don't want to be the better person. I just want to be myself. I was not talking about Pesh. My agreement with Pesh was don't talk about me, I will not talk about you. I was not talking about her. Mimi nilipigwa video call na Samir. Steve, if you have vendettas with Captain Samir, that has nothing to do with me. You've hosted people that have disrespected me, umekaa na watu wamenikosea heshima, but I've never hold it again. So usikuja hapa with the personal issues but just because ilikuwa Captain Samir, now you want to take it personal with me. Don't do that bullshit with me. Please. Mimi am my own man. Sijawahi kuja hapa nika defend somebody because whatever they're saying is not aligning with you. The only thing sijai kata nikafanyika ukose heshima kama uko kwa platform yangu. It's not happening. So don't come here and start telling me what I should be doing. You all are fucking hypocrites. From Muli, Steve and all of you.
Guys, the days that I've called these people nikienda kotini, I've been having court dates back to back. Hakuna hata mtu mmoja wa TikTok ashaijitolea akanipeleka kwa hiyo koti zangu. Nani watu wanajiita mabeshte zangu? Steve ndio siku ya kwanza when this case was popping up, Steve ndiye alihost huyu dem kwa nyumba yake. If Steve was a really friend that you're saying you are, you had nothing to do with this issue. You should have not even let her be in your space. You should have not have even accepted her kukuja kwako. Mimi guys, I swear to God, I'm ready to die alone. Nata, I swear to motherfucking God. Mungu anikufe leo nikufe. Hata some of you here that pretend to be my friend, msikuje mnichangie. Wacha nioze kwa hii nyumba. Harufu ifike huko nje, majirani wakuja wanichukue, mapolisi wakuja wachukue mwili yangu. I swear to God. I'm done. I've been pushed to the wall and I've been pushed so far that I'm ready to die alone. I don't want friendship, I don't want family, I just want to be living my life. Steve, if saizi uko hapo na una advocate for what I should be standing for. When Pesh came to your house, if you are a rule, kama ungekuwa true friend, wewe ndio ungemnyamazisha. You'd have controlled the damage. Ungemwambia it's not the time.
Biggie.
Whatever the case is, Steve, you should have stopped it from happening.
Biggie. Biggie.
You should have controlled that damage, Steve, as you call yourself my friend. You did not. Instead, ulikaa naye hapo, mkakunywa chai, chai ikakunywa, everything ika happen. Me, the guess what? Nimeshikwa nimeenda jela. And from this point on, I'll tell you guys one thing. I want to stand alone for what I believe in. Nitasimama peke yangu kwa kenye I believe in. Pesh, I dare you. If you want to war with me, go open your life in your address. Ndakuandika kila mahali, hata kama ni kotini, let's go for it. I know those kind of things can take years or decades. It will cost you money coming in and out of the US. Na boyfriend wako amevow to go to war with me. Let's do it. Nifungulie live Pesh Musau, I dare you nifungulie live. Swear to God. Hizo vitu zenye mimi na yeye tulikuwa tunadinyana tukitengeneza, nitazipost kila mahali. I will be a beneficiaries to them. I dare you. Go talk about me somewhere else. Steve, go open your live. I don't advise you on your relationships. Don't come and advise me on mine, please. Our friendship is not based on who we fuck or who we sleep with. We can all do our things and everyone can remain in their corner. Waweza kuja hapo niambie mimi sindage tu nikidisrespectiwa just because I should not speak, I should not talk, I should not do that and that. Now I should be a puppet to all these portrayal situations that I'm supposed to be swinging along. You all can go fuck yourself. Muli ni maisha gani uko na hapa US unakuja hapa kuni advice? What can you tell me about relationships? Si wewe ulipiga bibi, ulipata bibi alikuwa anatomba na mtu. Muli ulipata bibi akitomba mtu, ukapiga bibi karibu uwe, akakupeleka jela. You served one fucking year in a federal prison. And you're here want to talk about relationship, advising people about things that they need to do or not to do. I don't need your advice from these people, guys. Mimi sijakuwa wazimu, but wazimu wangu saizi nalipuka. I swear to God. I'm at a point that I don't give a fuck about nothing. I'm ready. Polisi hizo wabishii mlango yangu, they want to take me. Niende huko nipatikane guilty, nifungwe 59 years. Let's go for it. What wanajiua, guys? Are you guys fucking listening to me? Tuko na Wakenya leo, guys. There's a Kenyan guy who stopped his vehicle in the middle of the road. Maze uchele amesimamisha gari kwa highway, akagongwa na gari amekufa. Kuna chale sijui ametoka kwa highway akajirusha chini ya basi. Having fake people like you in our lives is the things that are causing us this pain, because some of us are overwhelmed with things that we can't even handle. The moment unakuja kushare such things with people, people think you're weak, you can't handle it. When you speak your mind and stand for yourself as a person, watu wanaona ni kama wewe huwezi jiongelelea.
Biggie, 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 stop. Biggie, Biggie.
Wewe umesikia chale amejiua kwa highway leo, Steve?
Wachana na stori za huyo mtu.
Uchale alitoka kwa gari yake mazee.
Hiyo no, it's okay.
Emergency brake, bang! Emergency brake. And make emergency brake na katoka kwa gari. Basi uchale alisimamia kwa barabara na akapigwa na gari akakufa.
Bro, you are going like stop, stop. What you're doing now, it's like life is short.
No, man, you all pushing us to the wall.
But wacha nikwambie, anyway, let's go to the point.
But usikuje kuniambia life is short na you unajua vizuri ukweli. Mimi sijakosea mwanamke.
Wacha nikwambie, can I tell you thing and I know I'm gonna say one thing and I drop. Jana uliongea na Pesh. Na unanichukia now let me tell you, I'm gonna tell you this and I'll drop.
Mimi sikuchukii, Steve. I don't have anything to hate about you.
Aya, sawa, nisikize. Jana ama leo ulio no, si unisikize, si usikize.
Hata jana nilikwambia, hata jana nilisema Steve, hata jana nilisema if I die Make sure nimezikwa US.
Ah, manze wachana history ya kukufa.
Mwili yangu isipelekwe Kenya.
Umbwa hii na wewe kazi yako like attention. Jana uliongea na Pesh or when you had a conversation within the next 20 minutes, within the last 24 hours, the conversation ukiuliza Pesh ati we na Danko mna date, alikurecord na amenitumia the whole recording venye ulisema.
Me and Pesh we talk. We agreed there's no bad blood. I don't care about the recording.
And what from what I'm listening to that recording is very different from what you are saying here.
Steve, Pesh ni mtu Pesh, Steve, Steve,
So you tell them what you want to tell them, but I just had the recording and it's very different from what you're saying here. So it's okay.
you can play the recording. This is a lady that I was Pesh, listen.
I'm not gonna play, but I'm just saying if you wanna tell people the truth, tell them the truth. But this is bullshit.
Steve, listen. I don't have to explain myself to the public.
Anyway, wacha ni drop. But I'm just gonna call you out.
Okay, wacha nikwambie kweli. Hebu drop niongee, drop niongee, drop niongee kweli.
Whatever you are doing is bullshit.
Drop niongee kweli.
Sawa. Yep.
Drop niongee kweli.
Tell the truth, not what you are saying. Thank you.
Drop niongee ukweli. Guys, Steve is somebody who is very sided. Steve anachukua sides. Steve does not know how to balance the equation. Unasikia? Guys, mimi nilikuwa nalala na Pesh. I was sleeping with her. Nilikuwa na mdinya. Niko na authority of saying anything, whether I meant it or not, that based on me and her. I want us to understand each other. Mwanaume na mwanamke wakilala pamoja, they can tell each other anything. I can tell I love her, I want her back, but ni mimi kwa kichwa changu ndo najua whether I meant it or not. So Steve kuja hapa kusema sijui nilikuwa naongea na Pesh jana nikimwambia anapenda Danko. You all know me. Guys, mimi ni mlevi. Me, I drink on a daily basis and I say things that I don't mean. Kuna mahali namkaka na najiuliza kwanza mlevi guys, if you anybody that is trusting a person who is drinking alcohol, you are the most dumbest person on the planet. Steve na Joy Joy wanakuwaga na one issue. Wakilewa wako na dementia. They don't even remember the things they said. How many times me and Jojo tumekunywa pombe? Jojo does not even remember the events zilifanya like last night. Sema Steve. Steve will be like, "Oh, nilifanya ilikuwa hivyo." So mimi nikikuja niambia hapa msichana kama nilikuwa nimelewa na siko na yeye and it's a plan for me to get back to her. What the fuck do you hold me responsible for my actions, Steve? Even if I take that issue to the court of law, I will say I was drunk and I'm not accountable for anything that I say while I'm drunk. I can lie, I can tell you what you want to hear, and I can say something to save the moment because nimefanya nini? Nimelewa. So if you're buying the truth from somebody that anasema nimesema kitu, well, mimi nasema kenye nimesema, then you go for it. Nilikuwa nimelewa. Nilikuwa nimelewa. I was drunk. I was drunk. What I was saying was this. Pesh, nifungulie live, nicharaze.
Yeah, apologize.
I will tell you how ruthless I will be. Pesh, you know very well. I've stand with you, I've helped you, I've guided you. Hata mimi nikwambia, hata kama umekosana na mimi unataka kuja US, relocating here with what you have in Germany, it takes time. I've been there guiding you in every step of the way. Na Pesh mwenyewe, you made enmity na watu wa Seattle. Nilipopelekwa jela, watu wa Seattle walikukasirikia. Wengi wao, you know that they don't even talk to you like they used to because they thought you came here to destroy somebody else's life. You may have not known, you may have not done what, but they hold it against you. Unasikiza? So mimi sikukuja kwa Captain Samir, mimi nilipigiwa simu, hata kama I regret hiyo simu usingeichukua. I would have not picked that phone. Nobody called, nobody, I was called and I just showed up for a phone call. You feel me? When you unasema so what, nyinyi hamjui what it means to relocate. You can say so what you want.
Odi, nani amekufa hapo kwa highway Bigi?
Kuna chali Mkenya mazee alijirusha, alitoka kwa gari, an emergency brake. Uliza watu wa nini?
Watu wajigonge.
Wa Seattle. Ali muli uchali alikuwa depressed.
Who cares?
Ali make an emergency kwa highway na akatoka kwa gari.
Alikuwa mlevi.
Hakuwa mlevi. I think alikuwa na ame make his timing. Alitoka tu kwa gari hivi. Emergency brake na akatoka kwa gari yake, the next car boom, na akakufa. So sasa hivi anafanya mtoto wa mtu anaenda jela because he wanted to take his life. I wish hata angeenda kwa bridge jump.
So huyo mwenye anaenda kwa jela ni nani? Sasa kama huyu jamaa amekufa.
Si mwenye amemgonga. The law does not take that the question has to be asked.
Oh, atasema mwenye alimgonga nyuma ya ndio kuna kesi.
The questions have to be asked. Lazima ulize maswali. They aren't just gonna let him go.
No.
Yeah. There's a guy in Seattle. Na kuna mwingine tena nasikia amekufa saizi kwa Huko Spokane, sijui ameruka kwa train. Ni nini inaendelea na Wakenya nani Muli?
Ile ni kitu na Wakenya ndio hii hapa ambayo tunaendeleza hapa kwa TikTok, kwa sababu there are things tunaweza avoid, Biggie. Kwanza mimi nilikuwa nimekupatia rank kubwa sana kwamba wewe unajua kuna vitu viwili. Kuna kelele huko nyuma.
Alo Chebo, alo keep it down mazee. Tuko hapa na nini na live. Aha.
So kuna Biggie, nataka ujue game, the rule of game, right? Rule ya game iko hivi. Tunakuaga na kitu inaitwa player na cheaters. A cheater and a player. A player does not get caught. A cheater gets caught. A cheater is a stupid person. Player ni mtu sharp. Unaniget? Na you know all this stuff. The way unaleta hizi vitu hapa Biggie, itakuambia the truth. Watu wanaona kwamba ni wewe uko ni kama wewe ni bitter ex.
I don't care. Muli, do I care about the people's opinion?
Ah, wajua baba yako hataki kuambiwa.
No. Si kutaka kuambia Muli nakuuliza tu swali. Do you think I care about people's opinion? Like literally.
You don't care.
Wewe na mimi mali tumefika.
Yeah.
Muli ulikuwa jela peke yako for one year.
Yes.
Did you care about who likes you, who does not like you, whose opinion is better than somebody else's?
Mkiingia hapo mute. I To me,
Be realistic, Muli. Ulikuwa jela. Did you care about opinion? Aluoch, can you keep it down, please?
Yeah, to me, I cared a lot. And nikiwa hapo ndani ni realize enyewe hapa nilifanya mistake. That's why niko hapa ndani. Unanielewa? Unaelewa? I cared a lot. I cared about my mom. I cared about my brother. I cared about my sisters. I cared about my kids. I cared about the person mwenye amenileta pale ndani. Unaelewa? Because sasa ni could have cleared, ningeona hapa clearly kwamba nifanya nini, ni hii ni blunder, ninge avoid. Na vile nilitoka kule ndani still nilirudiana na nani next wangu. You feel me? Things don't work out. Wewe kuja hapa ukiniambia sijui nini na nini, na hapa ni kama unataka story. Kama Danko ako na Pesh, the same way uko na wanawake wengine. Jana ulikuwa na sijui Vero sijui nani. Danko akagiftiana pale. Hapa clearly inaonyesha wazi kwamba wewe ni ex. Mimi naongea na Pesh na nimejua Pesh kushinda, nimekuwa naye pale Facebook, tumetoka the same place, atoka Shimbais, nimetoka Shimbais, bali paitwa Kinango. Unaelewa? She doesn't lie. Kwangu mimi mpaka namfinyaga kabisa, ananiambia hata ni wewe unamfuata hata saa hizi. Saa hizi ulikuwa unataka kulia, kutaka kujiua. Hizo stories za kutaka kujua, bro. Unanipata? So hii story unapiga piga watu hapa ni jaba, ni vile tu akaunti yako ilikuwa imeenda, umeona hakuna story iko, unatafuta Papsta hapa akuje akutetee. Papsta mwenyewe tumemshika leo mchana hapo akiwa na text demu wa mtu. Hakuna hawezi kuwa lawyer wako. We mwenyewe uko na demu mwingine, wacha Pesha move on. Na we move on bro.
Muli unisikize, I swear to God. Muli.
Niambie.
Muli nilikuwa kwa nilienda kwa Kims. Kims ni Mkikuyu wa Seattle mwenye ako na hizi place za kuchinja mbuzi.
Nawajua, nimekuwa huko.
So I went to Kim's place today and I swear to I was just partying.
Yes, Kim's
Mimi nilikuwa nimekuja kwa hata huko tukicharaza ukinicharaza nilikuwa kwa nani kwa Kims na na mabeshe zangu.
Na watu hii sikuwa naona. Yeah.
Nilikuwa na Watch, tulikuwa na wakina Kemi and all that. Mimi sasa kutoka after hiyo kwa Kims tulikuwa kwa nilifungwa live kwa account yangu ilikuwa imebaniwa jana. Mtoto wangu alikuja akajionyesha kwa kamera. Imebidi nipatiane my driver's license for the identification clarification because walikuwa wameniban from now to 2031. So what I did, I appealed. Nikapatiana DL, nikapiga picha DL, nikajipiga sura because you know they have to prove a point that it's you. So mimi nikafungua live, but I swear to God Muli, leo nilikuwa napiga sherehe vibaya sana. Wewe tulikuwa kwa hiyo live. Guys, we were celebrating nothing.
Ulituletea mpaka mkongo hapa kaja kutusalimia, alikuwa amevaa bolingo na ngapi baada ya kazi.
Exactly. Nilileta Alwatch, nilileta Kemi, nilileta Bianca. All of them were there. We just doing nothing but celebrating. So on my way back, mvua ilikuwa inanyesha, that's why tulikuwa kwa mapema. So it started raining na kwa Kims ni it's an outdoor place. Mimi nikapigiwa simu by the time Samir called me on video. Mimi sikuwa na I swear to God Muli. Leo hata sikutaka vita. Guys, I swear to God. Mimi sasa sitafutagi vita zinanipata tu. So when Samir called me,
Nasiulie tu itoke, ni uchungu, ni uchungu sana.
si uchungu, usikizi. Samir kunipigia video call.
Watu na Mkamba ni ngumu baba. Endelea.
Kimi Samir kunipigia video call, sikiza. Samir kunipigia video call. Akasema ati Pesh is here, but I was like, how is that my business? Akasema ni this account here with this person here with Pesh's account. I was like, oh, yo, what's going on?
Akasema ati hey, huyu chale amekuja na account ya Pesh na anasema when I, but I'm like, me and Pesh, we don't date. We just talk like we talk on daily basis.
Yeah.
Muli, I can tell you things went off when hiyo account yenye ilikuwa na jina ya Pesh iliniambia something that was not aligning with my sentiment.
You want to talk to Pesh.
Mimi sikuanza vita.
Pesh. Yes.
I swear to God, sikuanza vita.
Correct.
Huyo Danko anajua what he said that triggered me and I start flowing. I can't just come here. Mimi only thing nilisema, Muli, was this. I dared him to open the camera kama kuna Pesh.
Yeah.
That was the sentiment. Nilimdare nikamwambia kama uko na Pesh, fungua kamera. I swear to God, Muli, si kwanza vita leo.
Okay.
I dared Danko, fungua kamera kama uko na Pesh. Na nilijua he's not in Germany. Comment section please mnisaidie. Mimi si kwanza vita. I don't know why Steve is coming here.
True, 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 true.
Steve is ranting and ranting and ranting.
True, true. Hiyo ni kweli, hiyo ni kweli. Pesha kwa nyumbani, hata anafaa kwenda kazi. Yo, hayuko.
I only asked him, Muli, kitu nilisemaje? Nilisemaje? Vile Samira nilita nikasemaje? Kama kuna Pesh, wafungue kamera tuone Pesh.
I wonder.
Yes.
Yeah.
It's 9 o'clock.
What's up?
Can you just mute it like
Hold on.
Mute, mute kidogo. Mute, mute, mute.
Kidogo dakika moja guys.
Okay. So guys, what is happening here is kuachwa ni ngumu, ni uchungu sana pale unapoachwa na unaona mwanaume mwingine ana rule na account ya nani, ya demu. Tunaelewa Bigi vizuri sana, unaelewa hapa alipo amezungukwa na wanawake hapo, lakini akili ikipiga pale kwa Mkamba, guys, akili italipuka. Haezi amini kwamba Danko ako pale ndio anatawala pale kwa Pesh. So first thing, Danko ako na pesa kushinda Bigi. Secondly, ni business class ndio itakuwa inaletwa pale. Huyu yake nilikuwa ikuje pale, hakuna microwave, hakuna kitanda, ni ya mattress. Baba huyu anapelekwa pale, lazima uchungu. Hata mimi ningesikia uchungu. Big, you have all the right ya kurant na kutukanana. I feel you because hauja move on. Ni hapa kwa kamera tu unajifanya ni move on. Sasa hivi ulikuwa unalialia tu hapa. Nataka ulie mpaka mtoto ashangae, unalia analia nini? Na wanawake wamekuzunguka hapo. Maana mwezi wako kuweka ujamaa. Endelea, endelea. Umemaliza na family?
So Muli, have you figured out the whole situation?
Yes, the whole situation tulikuwa tunaelea hapa na tunaongea hapa na comment section. Yeah, endelea.
Mimi sikuanzisha vita. First of all, like I said, mimi nilipigiwa simu. Nilikuwa nimetoka sherehe. Muli, you can say whatever you want. You might I'm simping for parents, I say love and all that. But mimi na Pesh nikwambia kitu moja that we agreed on. If there was no bad mouth thing and talking about each other, we were cool. Like I swear to God. Hata huko kwa simu ukiangalia jana, it was just like a teasing moment yenye you throw trans, somebody taking trans. It was nothing personal or hatred. Me, I don't even block. That's why I'm able to talk to her on the phones. Hajani block, sijamblock. Unaelewa?
Ndio. Ndio.
So kenye ilifanyika leo Muli, nilipigiwa simu. Why are you guys not understanding my perfect explanation of sikuwa nimekuwa na vita na mtu.
Tunaelewa.
Nilipigiwa simu. Nika respond to that call. So when they called me, mimi Samir does not call me on a daily basis. In fact Samir alikuwa glad because hiyo simu yangu mostly ni hiyo na stream nayo leo. Hiyo simu inashindaga iko kwa live kwa not kwa flight mode, iko kwa silent mode.
Flight mode. Flight. Yes.
I can't see calls coming in unless it's something that I really need to know. If it's not weekday, hiyo simu inakaa kwa silent mode. So he called and I'm like, yo, Samir, hata nilishuka sikujua kwa nayo namba, probably aliomba Pesh. Nikachukua simu nikamwambia, hey, niko hapa sijui na Pesh wako. And anataka kukuongelesha. I'm like, what do you mean Pesh anataka kuniongelesha? Muli, I snapped because I had promised that lady that she don't talk about me, I don't talk about her, we are cool. She talk about me, I talk about her. Tutaenda head on. Huyo Danko, kama Danko alikuwa anapenda Pesh vile anasema, he did not have to come and start arguing with me because anajua mimi na Pesh tushafanya ile kitu. Muli, watu wamefanya ile kitu, ukikuja kuargue na mtu amefanya ile kitu na mtu, ujui ni nini walifanya, ujui walifanya aje, design gani, which style, watch, what side.
Okay.
I would respectfully say that, you know what, have the cup of noodles and win the day. Then start arguing with it because I don't know what you have against this person just by protecting that in specific individual.
So Danko akakutrigger.
Exactly. Danko alini trigger. You know, Danko started running his mouth, not knowing that mimi niko na, we did things, like we did a couple of things.
Gosh.
So akaanza kurant. Na mimi nikafanya nini? Hata saizi tunaona account anakuja nayo saizi ni yeye anakuja na account ya Pesh.
Yeye ndo mwana, yeye ndo bwana sasa. Ehe.
Do you know I called? Mbona ameshuka? Asikuja na account tena. Si nimepiga simu.
Ehe.
Nimesema mimi sitaki vita. I just don't want to be discussed. Na mtu asikuja na account yako kuniintimidate. If he likes you, loves you, whatever he's saying, let that love stay off my business, off my kitchen, off my compound, off my house. I will not have to say anything about it again.
Correct.
Hii account iko wapi sasa? Si imeshukishwa? Si they are gone. Mbona sikuja na sina kuja nake hapa anze kuexplain vitu nilikuwa explain. Mimi nimejua Danko for a while, Muli. Danko ni mtu, Danko gift.
Yes, sir.
Danko does not gift genuine people that need support. Danko atakuja kupeana coins pale kuna kelele, mali watu wanakosewa heshima, mali sasa na chara za mtu. Danko hata giftigi anybody else. Me have called him out several times. He knows it. So him coming to thrive on this thing is like he's thriving on the violence based on what is going on between me and Pesh. He does not, I don't even think he genuinely meant to want to be with her. But because unajua kuna ile inaitwaje, kuna ile kasukari yenye saizi ni kama chumvi. People will come here and entertain the entitlement of things.
So that means to you means that Pesh does not deserve a Danko ama unamaanisha nini?
It means he doesn't meant well for her. He's doing that because anajua it's a moment.
Why?
Na he will thrive with the moment because of what? Because
Because this big man is involved. Yani big yako involved.
Atakuja ku thrive na moment, atakuja ku stand for the situation. How long do
Yes.
Muli, naweza ongea ukweli kabla nidropiwe?
you think it will take for him to be able to? Please do.
Do.
Okay, saseni wote
Poa mambo.
fit sana. Biggie, to be honest, tunajua how your relationship na Pesh was, but today I think ni wewe ndio umekuwa mchokozi. Samir just alikuchezea akili. Danko never mentioned you, Danko hakukutaja. The fact that Danko amesema ameshughulikia Pesh amelala, Samir had to call you. I didn't hear Danko mentioning your name.
We asked him to open the camera so that we can see Pesh.
But that is not your problem.
That was the question we are missing.
Si mumeshaachana na Pesh, Biggie.
What do you mean it's not my problem? So if you come with my account and try kuona, how is it not a problem when
But that was Pesh's account. You and Pesh are no longer together. Why should it be a
kafungue live yako ni address ng'ombe hii. Why you come here to explain shit?
Haya, sawa, sawa.
Shida was mali nani, sorry, bana karibu nikuite mali safi.
So alikuwa anamaanisha acha kueleza watu kumaanisha.
Shida ilikuwa ni place tumeambia Danko aite nani, alete mwenye ako na account yake.
Eh. Tu.
Muli, you're cool with Pesh, right?
Eh.
Ambie Danko arudi hapa na hii account if you're cool with Pesh.
Haya.
Call her.
Okay, sahi sahi, ngoja.
Call her akuje na hii account tena. Call her.
Ngoja. Ngoja.
Let us believe in what we believe in. Call her akuje, Danko akuje na hii account hapa.
Haya, acha nikole. Haya,
Hii ndio kitu moja mtaki kuelewa. Mimi niliitwa guys.
Hiyo simu nyingine kwa wapi?
Mimi nilikuwa najishughulikia. Mimi I was not even minding anybody's business. I was just doing my shit.
So wewe unataka Danko akuje na hiyo account ya Pesh. Pesh nenga nani? Nenga Danko.
Nataka Pesh kuja na account yake a confirm cause nimempigia. Pesh does not even know that Danko anazurura ni account yake. Being that Pesh is hurting, she can give the account because anajuaje kupeana account yake kwa mtu mwingine ita hurt Big Daddy.
Anajua. Anajua, anajua, anajua. Anajua.
Kama huyu Danko anaweza vile anaweza. A change settings basi lakini amrushe account.
Ndio nakwambia. Ndio anajua, anajua, anajua. Ngoja hiyo simu nyingine.
But ajui vile anazurura. Saizi Pesh nimempigia simu anasema yeye alikuwa analala. I called her, si Danko ameshuka, si alikuwa amepanda hapa na hiyo account.
No, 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 no. Pesh. Ngoja napigie Pesh saa hizi simu uone. Anajua.
Pigia Pesh.
Ngoja.
Why did he drop the account?
Hiyo simu nyingine iko wapi? I have two phones big by, for information, eh?
You have two, me I have three. Unasema block unasema nini?
You have three. Lakini uzuri mimi nimejinunulia, uzuri
Blocked my own account.
What did I block you?
mimi nimejinunulia.
What did you do?
Blocked my main account because I blocked you.
Uzuri.
So you blocked me first or so you blocked me first?
I unblocked you already. You blocked me because you're not receiving my message.
Then if you block me first then kama umeniblock hapo block is blocked.
So unangoja nimpigie Pesh. Mwambie apatie Danko account.
I unblocked you.
No, it's not happening. Kama umeni
Danko hapana, basi pandishe Danko na hiyo ya Pesh.
Angalia.
Yes.
Angalia.
Hebu ngoja nimpigie, ngoja nimpigie. Hold on.
Uta move on kijana.
No, mimi sina kitu ya kumove on bana. Me I'm good manze. Niko na kama Cookie Evans.
Move on.
Cookie Evans have worked with me throughout the years.
Baba yako lazima uingishe watu.
Hatujawahi hata mbana kasusu. Good is new here.
Lazima uingishe watu hapo ndani.
Huyu nani, what's her name? Judy, Queen Frida. These are people that we've worked with throughout the years and we've never disrespected each other or even asked each other for nothing. So why do you think we
Hiyo uchungu, hata mimi mwanaume pia mimi naweza sikia uchungu sana demu wangu bwana na nini, nikifikiriaga mimi ndio kachogoo kwa mtu.
No, Muli. Demu wako anaweza kuwa I wish angenidump aniambia angenidump. That is reasonable statement. But a relationship that imekuwa na back and forth to a point that even when no, Muli your mistake.
Bigi, utapona, utapona, utapona.
Muli nijui mazee.
Hii
Muli mimi niko na kiburi and I can tell you, which I'm not sorry to say, but I have list of I have a list of better people to talk to than to go back and see.
kiburi hii yako ni ujinga, utapona. Ndio nakwambia utapona. Hii tu Danko kupewa account umetustuka na next week yako hapa.
Mimi mwenyewe I was there.
Tutamuona kina Kanana.
How many times nilikuwa offered the account and I've never even want to have it. Ama nadhani sio for your account.
Anakuja yaani anakuja wacha hiyo ulikuwa unapeleka Pesh sijui kwa kumnunulia teremana na kwa nyumba. Anatembeshwa Amerika nzima.
Hizi ni chini
Hapo ndo tahara kabisa.
sauce.
Muli shida yako ni moja.
Hapo ndo tahara.
Wewe no, you go with the tribe thing. You don't go with the
No, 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 no. Hapo ndo tahara kabisa. Wacha sasa hii unalia bure.
Mimi siwezi hana. Mimi hata wakutane Muli, I swear to God. Una hata vile imefika
Anapelekwa Las Vegas, apelekwe New York, apelekwe pale Capitol Hill.
and I'm telling you one thing you should understand with me, you're not
Wacha wewe hata hujaipeleka mahali popote. Yaani hii ndio tahara kabisa.
and I'm telling you, listen to me.
Zoea mapema.
Listen to me, Muli.
Zoea mapema.
Muli.
Yes.
Muli, I'm a very high self-esteemed person. Whatever somebody else is doing to somebody that I was not able to do to them would never allow my self-esteem. First of all, you should know one thing with me. I don't live to see what people are doing for others. I live for me.
If you are not art, wacha sasa kupe reality ndio nishukishe vizuri.
Niko na watu kama Grace Ariel, ni
If you are not art, imagine uko na wageni umejonana 2 months, 3 months ama 1 month. Lakini uko online ukifaitia ex wako ambaye ame move on. Na uko na wageni hapo.
Sijafuatia ex wangu. We were arguing. It was a back and forth situation. It was not about art.
Sasa wewe uko na esteem gani wewe?
Mbona alikuja hapa kujiexplain? Kama ulikuwa unasema ame move on, move on. Why the fuck did she come here? Mbona alikuja hapa kwa ile live kujiongelea?
Wewe ndio unasemaje? Wewe hata ukisema uko na ego, hauna ego?
Muli, mbona alikuja kwa Captain Samir? You saying she's happily moving on. If I move on, I'm happy.
Yes.
I swear to God, the last thing I would care about is somebody's opinion. Mbona alikuja huku kujiexplain? Mbona alikuwa na argue na mimi?
Wapi?
Mbona amepigiana simu?
Kwa sababu alikuwa actually
Mbona amepigia Danko simu? Mbona Danko ameshikishwa kwa hii live na hiyo account? Kama account ikipeana just for the same reason of ah man, come on.
ameshukishwa kwa sababu ni wewe unamshukisha. Ni kweli, si wewe unajua wewe unafikiria kushukisha mtu ati sasa ndio fahari.
You know, Muli sometimes you don't. Hi Juliet.
Meanwhile hata mpaka unaita kina Paps wakutetee Buda na Sonke.
No, Paps is my friend. Papa can take a bullet for me. I know Paps is my
Yaani.
Unatishia takataka. Mimi si rika yako. Nilikukata sanga mimi, don't ever try Elmundo captain kama captain. Usiwahi nijaribu mimi, jaribu mtu mwingine. Mimi si kama wale wenye umetoa kafara. Mimi si watoto wako takataka ya mlisto. Nikamkatazanga anisikizange. Unajua alienda akanipandishia account akasema eti you will humble me. Let me tell you this. I will humble you before you humble me, idiot. Idiota. Huh? Pombe wewe, wacha nikublock takataka hii kama unafikiri ni pombe hapa, wacha nikublock uende utafute mamako mwenye alidinywa na babako akakusaa wewe takataka. Kumanono wewe, idiot. Uko pombe. Una type nonsense hapo unafikiria mimi ni nyanya yako. Nanuka shopo. Wacha nikwambie Songei.
Uh-huh.
Huyo mwanamke he doesn't know what is coming. Unajua ameshinda amenipishia left, right and center, right and center. Nashangaa sasa huyu nani alimdanganya aki don't fight with Captain Owen. You will lose big time.
Mi nashanganga vile unamuogopa.
I swear to God hivi afadhali niogope diki yangu kuliko niogope hiyo takataka. I've never feared that idiot. I will never fear that idiot. Wacha nikwambie huyo nataka kama ningekuwa namuogopa ningekuwa ninatusi hiyo takataka yake. I don't fear that idiot. Huyo mzee mkongo mwenye amepepa watu wa Tana River wa uchinga. I don't fear those idiots. I will never fear them. Mimi niogope hiyo takataka nini?
Kiki, hey. Kiki hakuna ni nani tu ni attention tu ndiyo inamsumbua.
Is attention seeker, hana mbele wala nyuma. Na kwanza nikwambie hivi, mimi nimeadapt mtoto wake Danka, nimemuadapt Kim, anaitwa Kim. Nimemuadapt officially. I will take care of that baby on behalf of Nimemchukua ni familia.
Umemchukua huyo kijana?
Sasa unaweza acha familia akuje kutuipisha hapo online na naomba msaada, tunamchangia. Kwani kulipa school fees hata wewe Songesi unaweza lipa one week umalizane school fees ya one year ya mtoto wa university.
Oh yeah.
Ah, hiyo ni kitu sasa inakuwa serikali.
Very cheap. Na sijui
Badala ya aibu. No, hawezi rudi hapa tena kuomba nini si msaada no.
I will take care of the baby boy kwa sababu kama amesurvive 19 years, he can survive another 4 years. Na mchukua hata nimeambia Marisafi akikuja anaenda Marisafi anaenda kwao apita mtu drop hapo Kisii aenda salimia anti yake akae hapo Kisii kule kule vizuri. Akingojea shule mwezi wa saba afike tumchukue shule aende.
Yeah.
Idiot. I cannot, mimi siwezi kaa kama mamake mwenye hana mbele wala nyuma.
Munapatia nani Kiki a lot of airtime.
Ah, huyo achana na yeye huyo. Wacha nikwambie Kiki, time will tell. Time will tell. Kiki, I told me si rika yako takataka hii. Rika yako hata si hiyo, hata huyo bwanako si rika yangu. Bwanako ni kitu yenye ako nayo yenye imenishinda ni miaka. Other than that I'm better in everything, in strategy.
Nyinyi tu ndo mnaogopa Kiki huku TikTok. Kwa ground Kiki ni different.
Nani anaogopa Kiki? Niogope Kiki mimi, niogope Kiki takataka ya mnispa? Kama tungekuwa tunaogopa Kiki tungekuwa hapa tunaongea juu ya Kiki. Mimi siwezi ogopa Kiki. Mwenye anaogopa Kiki pengine ni Marisafi. Mimi siwezi ogopa Kiki. What the fuck is Kiki? Si nilikuja hapa nikawaambia, mimi niliwaambianga kitambo ako na mtoto na si mtoto, ako na watoto watatu. Kamoja yako ndio kagavana, mwingine ni wa Kimati mwenye anauza mahindi huko Meru. Mimi Kiki najua mambo yake yote venye anaenda kwa waganga na kila kitu. I have all the information. Niko nayo ni sasa hata ukiambia watu hapa TikTok iweze wafaidi kitu. So mimi nanyamashanga na hizo information zingine. It's just an idiot. It's just a stupid idiot. Na ananijaribu mimi. Afadhali angejua nyamanze. Kiki, if you ever knew you could have kept quiet kwa sababu mimi si rika yako. Mimi si mama yako. Ah, Songe, mbona siku hizi unakuwa mrembo hivi by the way? What happened?
Sina glow tu.
Eh, by the way umeanza yani umebadilika sana.
Nimerembeka.
Umeanza kuwa yero yero bana alafu
Ah, ah, ni stima.
Ribs pia lips zimekuwa very very
Very kissable.
Very kissable bana.
We ni kobe. Mbona ile siku ulikuwa unipeleke nani ilikuwa California tukaone nani Sevens ilikuwa last year.
Miniwe alikuwa amenipangia kuja kuniua, nikagundua Miniwe alikuwa anataka kuniua, nikasema ah,
Ulikuwa umenikaribisha twende nini?
Miniwe nilikuwa nataka kuja, lakini kumbe nikagundua Miniwe alikuwa amenipangia kuja kunimaliza.
Eh, by the way mkakuwa very close na Minwoi.
Ah, Miniwe unajua alikuwa ananionyesha kinembe hivi, anafungua kamera hivi ananionyesha kinembe, nikakuja kushangaa we. Miniwe is vibe ni fine. Miniwe anakuanga na tabia mbaya by the way. Unaamka hivi amekutext unaenda kufungua unapata ni kinembe amekutumia. Unashangaa wewe.
Hebu uliza watu wako kama ni kumiti.
Anakuanga sana. Alafu Miniwoi ni kama ananyonganga 24/7 alafu anajirecord. Najua mwingine amenitumia hapa hivi ameweka dildo kwa kuma. Ah, like what the fuck man.
Na mnaangalianga views zenyu ni mzuri.
Ah, lakini Miniwoi is too much. Miniwoi anaweza kuletea hata
Hizo ndio views mnapewa kila morning.
Wewe hata si wa kupewa views. Wewe I said, wewe kwanza nikushike hivi utakuwa hata utakuwa mandazimu nitakuharibia maisha. Acha tu nikuhurumie. You will go crazy. You will go crazy.
Wewe koma, Paps anasikiza. Ongea kwanza na bibi.
What the fuck? Chiwawa. Chiwawa huyo si hata nitakuwa naramba kuma alafu mimi naweka mboro ndani. Chiwawa. Babsta ni chiwawa. Sasa Babsta ndio anaweza kudinya wewe usikie amekudinya shwari. Sasa mnaanza aje? Anakwambia baby niweke ndani, anakuulizia asking permission after you kama anaweza weka ndani.
Wewe hujui Paps, unamsikia tu.
Ah, Chana huyo ni sasa chiwawa zinamsikia zinamuona na yeye hivyo venye namsikia ndio namuona pia. You need a man who can handle you. Na hiyo forehead yako hata akupiga head.
Hebu ngoja niende sasa, unaanza kunifanya nianze kublush.
Tembea fuata Babstar uone kama ako wapi. Asigongwe na Big Daddy ambiwe bend over. Unajua Babstar anaweza ambiwa bend over na bend over.
Hapana,
Uko sure?
hawezi, mi nakuambia.
Okay, then be very careful kwa sababu mimi najua Big Daddy atamwambia bend over one of these two days.
E, hata mi najua Big ni hiyo mrengo, lakini haezi papa haezi.
Umeona venye ametoka hapa mbio, hakuna mwanaume anaweza toka hapa aache bibi yake hivyo nyuma.
No, ametoka lakini ametoka live.
Hi, Captain.
Ametoka hapo kwa yeah, Snow White, how are you?
How you doing, my love? Sasa huu ni nani uko naye? Mbona unamleta hapa akuharibie ndoa?
Huyo mwangushe hata simjui ni nani baby.
Ukiniweka moderator nitakupatia hizo pa Sonke.
Yeah?
Unamjua?
Hujachoka kutu yani Sonke vile nilikuwa nakupenda ati hivyo time tulikuwa tunapenda, hujaichoka kutuharibia jina na hatujafanya anything. Captain, sunieke mod nimshukishe.
Wewe ni moderator.
Nimekuharibia jina wapi babe?
Hujaniharibia jina, but you did it from my friends.
Which ones?
I don't have to mention them. Why? Why do you have to? I don't have to mention them.
That's null and void.
You are very toxic.
On What?
You are very toxic, Sonke.
I'm a Gemini.
You're a Gemini. I'm a Gemini too, and let me tell you, you speaking about yourself being a Gemini. Let me tell you, I was born in May 21st. I'm the first Gemini, and I know what I want, what I don't want.
Mm-hmm. I think
So what do you have to say about that? Mimi huyu captain ananielewanga kidogo kidogo na kujanga hapa anapiga ujinga, alafu anasema sino sikupandishi kapo, alafu ananishukisha. Ukweli ama uongo, captain?
Ah, wewe nakupandishanga anytime.
Eh, na ananishukisha, anajua huyu msichana amelewa, tumwache huyu
Sasa kosa kukupandisha. Ujae.
Hi Jilo.
dem. Na wewe wacha nikuulize Sonke, what do you have to say? You're being here to be very toxic. Let me tell you, Captain, can I tell you something?
No.
Tell me.
Like I've been struggling with this since I was 17, and I've been struggling with, the being into like you're fighting together with family, with boyfriends, and you being there, being a cool woman, a cool guy.
Mhm.
So unajua hizi stories za majuu, Captain.
Cool human?
Yes.
And there's so many things that we cannot come here and Captain, mimi sitakuja ni yap yap kwa live yako because people won't understand.
No van.
It's only you, Captain, you will understand. Hata Gilo ni bibi yako alakuli ubest yako anasema nini hivyo.
Mhm.
Captain, you're the only one who you can understand.
Mhm.
And let me tell you, we don't hate and everything. Me, I just need that understanding. And right now, at this point, Captain, whatever that you're doing, I appreciate it. This akina Malisafi, they don't know where you get your coins. They don't know where you get your pounds. Or
Wamesema
this comment section, they don't know, they don't show that yo, ati I'm supporting comment section, oh, ati below.
labda we ni malebo. Snow White.
And shut up, shut up, shut up, please.
It's okay.
Oh, they don't know ati captain amesema I'm supporting the comment section. Hiyo anago the bubbles bubbles na amepatia demu yake hiyo authority. Our support. Hey, do you know that what that means?
Gilo is a princess. She's a queen. She's a mermaid. Udem ako on top of everything. Si nyinyi hata mpige kelele aje? Hey. Kwani nyinyi hamuna akili?
Oops.
Vile hivyo Hana alikuwa na hiyo appreciation. Captain, you know what I'm talking about, right?
What are you talking about?
Why you?
Wamesahau saizi Gilo, saizi Gilo, she's the princess, she's the crown, she's the approval.
No, remind us kindly.
Wacha nikuambie saizi Gilo akisema nipewe lion, napewa lion. Sahii akisema saizi anitumie atumia mali safi ati whatever mali safi, unajua nini captain, ati mali safi anafikiria
Are you okay? Hold on, hold on, hold on, hold on.
Ah.
Malisafi is not here.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.